Two, testing one, two. Shabasha. Na akiwa hapa bishi ni kwa majaaliwa yake Mwenyezi Mungu. This time round tunakuja kulianza picha letu style kama hii shisha, na hii yote akiwa hapa bishi ni kwa majaaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tukiwa ndani mwa Cool Beza, New Beza, hapa upande wa juu ya fama, ndugu brother mpenzi mtazamaji, inaona kwamba ni moja kati ya zile vihindi ambazo zikaweza kuandaliwa zikaandalika shisha. Jago Studios, wana Jago Studios wanakuletea na hapa bishi mtazamaji, ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema na wachumo nyinyi wote mahali na ambapo mliopo, na kisha hatimaye na wapeleka wanonwana hadi sehemu moja hapa basi, ikiwa ni upande wa ndia endapo mahali na ambapo ndugu brother wapenzi watazamaji, tunakuja kumpata jamaa ambaye bishi aliyestara kwenye heri ya sinema, na kumbe amini usiamini alikuwa yonyoa ndevu zake stara kama hiyo, unaona? Na kisha kujicho lake mtazamaji kuna burungo fulani ambazo anazichomoa pale kwa jicho. Sasa swali ni je, Vavarai jamaa akaweza kufanya nini? Mbona aweze kubadilika na kuwa mtu mwingine? Manake akaweza kuvalia burungo ambazo alikuwa nazo zaidi this time round, akijificha kitu fulani, ama huenda ndugu brother mpenzi mtazamaji akitekeleza jambo fulani. Na kisha upande wa pili pale kwa ukuta akatoa picha zake na bibi yake stara kama hiyo, unaona? Na kisha akaweza kuteketeza zile picha. Chukua maneno, aliweza kutoa picha za bibi yake stara kama hiyo, na kisha akaweza kuziteketeza zile picha. Sasa mtazamaji, swali ni je, kama bishi yule mama alikuwa ni mpenzi wake jamaa wetu, mbona akateketeza zile picha? Na sasa jamaa alianza kukumbuka. Hii sasa mtazamaji ni kumbukumbu ambayo jamaa wetu yaikumbuka. Unaona? Jitu kwa jina la Avinda alianza kukumbuka kwamba na kweti alikuwa na kamanzi katambulika nako kama vile Hana Benta. Cheka maneno. Na kumbe Hana Benta mtazamaji alikuwa ni mpenzi wake wa kuja na kuchomoka. Yani alikuwa ni mpenzi wake na ambaye abana machezo. Kumbe one day one time mama aliweza kumwambia je bwanake, Vavarai, mbona watu nakuita kule upande wa nje Jona, na kisha ukidunda hapa na kuita Avinda? Wakaanza kuleta na juu kama hiyo. Lakini sasa jamaa kwa jina la Avinda aliamua sasa kumuonyesha mama yeye ndiye mtu wa aina gani. Kiki aminu si ilikuwa ni mtu ambaye ni kiguru, mtu ambaye alikuwa na mguu mmoja na ambao ni mbovu. Lakini this time round jamaa alitamburuka stari kama hiyo, miguu zake zote miwili ziko fiti. Na kisha kumuuliza Hana Benta hii, Vavarai, unataka kujua mimi ndiye nani eh? Unataka Vavarai kujua mimi ndiye nani? Maskini alimwanza mama style kama hiyo. Sasa watoto ni bibi kujaribu kumzuia mwenye na kumwambia dadi manzi, usimwangamize mama. Unulia yeye. Mama wiko kando style kama hiyo. Kijana mdogo kusema ni dunde pale kwa mlango kuitana. Maskini kwa Mungu alimkamata mtoto wake Avinda. Alimkamata mtoto wake style kama hiyo. Oyaye akamwangamiza mtoto wake. Na kisha kamuona ndio huyu mama mkwe. Mama mkwe yujaribu kuita wana polisi. Oyaye pia mama mkwe aliweza kuangamizwa style kama hiyo. Sasa kumbe ndio haka Kagure kanafikiria kataweza kusamehewa. Lakini amini ni jamaa tu Avinda alikamata Kagure style kama hiyo. Pia Kagure akaunwa kando. Mama jaribu kabidhiriana na Avinda akadungwa vibaya tena zaidi katikati mwa matumbo yake style kama hiyo. Oyaye mama akayaga dunia. Ina maana ya kwamba na kweti akaikata roho. Lakini kwa vinginevyo jamaa aliweza kugongwa chupa ya kichwa, alianza pia kuona kitefutefu. Unaona? Jamaa wetu Avinda alianza kuona kitefutefu stari kama hiyo, na kisha akachukua familia yake yote. Sasa yuataka kuwalipua mbio mbio, na kisha hapa bishi jamaa aweze kuhepa. Unaona? Jitu kwa jina la Avinda. Lakini kumbe kabla hajaweza kuwalipua, mlangoni ilisikia sasa kuna msee ambaye yuabisha pale mlangoni. Right. Yeah. Kumbe kududa hapa akakuta ni DJ Migo. Na sasa kama kawaida DJ Migo ametoka kukula bangi, akakuja hapa eti sasa mtazamaji kuja kuleta gazeti. Kidogo hivi na pombe zake pamoja na bangi ni kuchungulia mule upande wa ndani. Kumbe kidogo vikuchungulia mule upande wa ndani akashangaa mwadhani. Yaani msee ameweza kuangamiza familia yake yote ikiwa mzima mzima. Lo! Sasa DJ Migo niweza kudunda mule upande wa ndani mwadhani. Yaani kuna watu ambao wanakuwa na upuzi, anawezaje akaua familia yake? Ghafla Migo kalipatikananga kana goko mudhuri murata. Unakuja hapa baada ya kunywa pombe zako makombe pamoja na bangi vavarai, unaamua kuchungulia. Sasa pia DJ Migo aliuawa.
Oi. Na kisha akachukua ile kombora stari kama hiyo mtazamaji, akaiweka mahali na ambapo DJ Migo aliyopo. Sasa anataka kumlipua kabisa kabisa. Na kisha jitu kwa jina la Avinda, jitu kwa jina la Avinda akaamua kutaburuka. Na mtazamaji, nataka ujiulize tena na tena, itakuja mwanaume ambaye ako na akili zake tano anaangamiza familia yake? John D'Souza ndilo jina lake la hari ya sinema, yojitambua kama vile Avinda, pia jina la ambalo ilitumia kwenye hari ya sinema. Right. Sasa kumbe jamaa kitamburuka hapa, yukumbuka kombora limesalia sekunde 3, 2, 1, na kisha kombora maskini akalilipua shtari kama hiyo kumuona kando DJ Migo, familia yake jamaa wetu jitu kwa jina la Avinda, na kisha Avinda akaamua kutaburuka. Lakini kumbuka tena mpo Avinda ataburuka stari kama hiyo, makosa aliweza kupata ajali. Unaona? Aliweza kupata ajali hatari kubwa tena zaidi pale barabarani. Oyeye Avinda, jitu kwa jina la Avinda akawa hali mahututi. Na sasa akuwabeshi bado ni kwenye rutizama introduction. Mtazamaji, hapa duniani kuna watu aina tofauti tofauti. Kuna watu kama vile Samisto Director na ambao wamezoea kufanya kazi kutumia mikono zao. Huyo ni mtu kama vile Samisto Director. Lakini kuna watu wengine kama vile Gure, watu wengine kama vile Nyushti, na ambao ndugu brother mpenzi mtazamaji, wamezoea kuchomoka na kudunda sehemu tofauti tofauti na kutafuta mamama ama wanawake na ambao ni single mother. Wanajifanyia kwamba na tunapenda wale mama, lakini kitu ambacho nikipenda si eti wanapenda wale wanawake, wanapenda pesa na ambazo wako nazo. Unaona? Watu sana sana kutoka mahali kama vile Dedero. Imagine watu wa Dedero hii. Zaidi ukiongozwa na mtu kama vile Gule Shasha. Ni watu ambao wamezoea kutafuta wanawake na ambao na pesa, wanawake na ambao ni single mother, na kisha wanajipendekeza kwa wale wanawake, na kisha hatimaye wanawaangamiza baada ya kuweza kuiba pesa zao. Na hii ndio kazi ambayo mtu Avinda alikuwa yuifanya. Anatafuta wanawake na ambao ni single mother, wanawake na ambao kuna pesa mingi tena zaidi. Anakuingilia upande wa Hyderabad, anaua wanawake, na kuingilia upande wa Mumbai, anaua wanawake. Na sasa ni mambo ambayo wana polisi wakawa bila shaka wanatafuta na kuchunguza huyu mtu ambaye anatekeleza mambo kama hayo ni mtu wa aina gani. Mwanzo mtazamaji utashangaa sana, mbona uweze kumtafuta mwanamke, uweze kujifanyia kwamba na kitu unampenda, na kisha hatimaye uweze kumwangamiza yule mwanamke. Introduction mwanzo mwanzo wa hari ya sinema, director akiwa ni Kuroko katika Katentinza kutuonyesha mwanzo na mwisho wa introduction yenyewe. Sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, tuweze kuchomoka ardhi hizo ni kupelekea mahali na ambapo sasa majani chai huwaga yanapandwa. Huwaga mnasema sana sana upande wa Juja Farm eti kuna majani chai, lakini sasa upande wa Juja Farm mtazamaji, hakunaga majani chai. Na hili ni shamba la manzi fulani itambulikane kama vile Lakshmi. Unaona? Hili ni shamba mtazamaji la mama fulani itambulikane kama vile Lakshmi. Lakshmi ambaye ameweza kuajiri wakulima wengi tena zaidi. Hapa kuna wakulima tofauti tofauti na ambao wameweza kuajiriwa hapa ili mradi mtazamaji waweze kuwa wanalima kilimo na ambacho ni cha kuweza kulima yale majani chai. Alright. Haya ndio huyu mamako jina la Mokami. Na kumbe kama kawaida Mokami mtazamaji anakuwa na mtoto wake ndio huyu. Akamwambia mtoto yeye, Vavari, nimetoka kuchuna yale majani chai na sasa nimedunda hapa majumbani, at least niweze kukupikia chakula cha jioni. Alright. Mtoto akaweza kusalia muda upande wa nje, at least mtoto aweze kucheza cheza mdogo mdogo na kisha mama aweze kumpikia chakula cha jioni. Jimbo namboro mtoto hakugana habari na roni ya kwamba na kweti hapa ni upande wa Juja Farm, na kama kawaida upande wa Juja Farm, Juja Farm ya chini kuna kuwaga na wanyama na ambao ni wakali wakali. Cheki maskini kwa Mungu, wakati ambapo mtoto wacheza cheza mdogo mdogo asiwe na habari ya kwamba na kweti hapa kuna chui mula watu na ambaye aliweza kudunda. Lolo, chui alianza kumkulia mtoto githugu. Habari ego ya mondo manze manze nitaweza kumsosi msi. Cheki na kiburuku kiko serious maana jokes chataka hapa basi kuweza kumsosi ni yule mtoto. Mtoto yule wa bado yocheza cheza hapa siwe na habari ya kwamba na kweti kunayo hatari kubwa tena zaidi na ambayo inamkodoria macho. Oyeyaye meheho maskini kwa Mungu, meheho akicheza cheza lolokuti upande wa pili alimuona yule mnyama mula watu. Cheki mambo kampira kakaweza kududa mulu upande wa chini, manake huyu ni mnyama ambaye nakwambia brother alikuwa ni mnyama ambaye ni mula watu. Ghafla sasa mtoto yule anabia akimuita mamake, kaimale maze maze ni kubaya, Alimuita mamake bio mbio. Cheki mambo. Sasa tena mama ni kumchukua mtoto wake haraka upesi. Wadunde ndani mwa nyumba. Oyeyeye, kumhepa yule mnyama. Lakini mnyama ni wazimu. Aliruka stari kama hiyo. Akaweza kumpata mama. Mama akaweza kumweka mtoto wake kando. Akamwambia mwanangu hapa, mwanzo hapa niko dirisha na dirisha. Ikabidi kijana kuchomoka mbio mbio. At least atafute mahali ambapo ataweza kujificha. Mwanzo mamake ni kuuawa yuawa na yule mnyama. Kwa maneno. Na kisha mnyama akachomoka. Kako wapi kasosa? Yuko wapi sasa? Manzi manzi, nataka kumsosi mtu. Introduction yani title hari sinema. Akijulikana kama vile Mirunga. Mirunga ndilo title la hari ya sinema Mirunga. Na mimi nakwambia hii ni moja kati ya vile vihindi na ambazo zikaweza kuandaliwa this time round, zikaweza kuandalika. Tuweze tena kuchomoka ardhi hizo, tuweze kuja kumpata jamaa wetu jitu kwa jina la Avinda. Na mtazamaji, nataka ushike na ushike tena. Ni wiki kadha wa kadha na ambazo zimepita tangia wakati ambapo jamaa wetu Avinda akaweza kuiangamiza familia yake. Ushike na ushike tena mtazamaji. Ni wiki kadha wa kadha ambazo zimeweza kupita tangia wakati ambapo Avinda akaweza kuiangamiza familia yake. Alright. Haya, naye manzi kwa jina la Lakshmi sio mwingine bali ni huyu mama ambaye kuingilia mbio mbio pale kazini. Jamaa wetu Avinda. Kumbe naye Avinda amekuingilia hapa kwa kampuni lake yule manzi wetu Lakshmi. Amekuja kutafuta kazi. Mwanzo alikuwa ameweza kuchikia upande wa pili. Kunayo advertisement ambayo kaweza kuwekwa pale ya kwamba na manzi wetu anataka mtu ambaye ataweza kuwa director kwenye hili kampani. Alright. Sasa jamaa wetu aliweza kudunda. Kumbe kila mtu anaitwa mdogo mdogo kuingilia mule upande wa ndani. Anapatia na CV ambayo alikuwa nayo na kusema venye manufaa ambayo ataweza kuileta kwenye ile kampani na mambo ambayo ataweza kuyatekeleza. Umeona? Kila mmoja sasa anaelezea na kudai mambo ambayo ataweza kuyatekeleza zaidi na manufaa ambayo ataweza kuileta kwenye ile kampuni. Alright. Hapa kuna Meheho, kuna Moria, kuna Mwaniki. Kila mmoja anakuingilia hapa mtazamaji na kupatia na sifa nini? Sifa zake tofauti tofauti. Lakini kumbe hapa kuna mama atambulikana kama vile Maya. Maya ambaye kaweza kukuingilia hapa na mtoto wake. Unaona? Mamako jina la Maya. Kumbe Maya ameweza kuitwa kule ndani mwa ofisi, lakini hawezi akadunda mtoto kwenda kutafuta kazi. Kujaribu kumuomba hapa Kanyenye aweze kumchukua yule mtoto. Kanyenye alikataa baada ya Katina na akasema siwezi mchukua yule mtoto. Lakini mtu wa Vinda alikubali kumchukua yule mtoto, akaamua aweza kumtuliza mtoto hadi wakati ambapo mama kwa jina la Maya ataweza kukuingilia upande wa pili. Maya akamwambia manzi wetu, sikiza. Sikiza Lakshmi. Mimi ni mama ambaye ni mjane, bwanangu aliweza kuiaga dunia, sina mtu mwingine ambaye naweza nikamkimbilia. Kachiki kuna kazi ambayo kaweza kuipatia hapa, nimedunda hapa at least uweze kunipatia ile kazi. Niko na qualifications zote ambazo nazitaka, nimesoma, niko hadi na degree na kwa sababu naomba uweze kunipatia kazi kwenye hili kampani. Ulolo yaye. Mama aliweza kujielezea vizuri tena zaidi, lakini sasa manzi wetu Lakshmi wanawake wanakuwaga na mambo tofauti tofauti. Kuona jamaa wetu alikubali kushika yule mtoto, manzi wetu Lakshmi alimunoki jamaa wetu Avinda papo hapo. Unasemaga love the first sight, lakini huyu mama aliweza kupendezwa na utu na mboja moto ulionao. Alright. Sasa kumbe jamaa aliweza kuitwa mule ndani mwa ofisi. Aulizwa naye ameweza kukuja hapa na qualification gani? Cheki naye mama anaangalia tu kifua kai mwadhani. He! Kifua inakaa exactly kama ya DJ Star manze, huyu jamaa amejaza kujaza. Alright.
University
Mama akaweza kumuuliza jamaa wetu, juu umekuja hapa kutafuta kazi, iko wapi stakabadhi zako za kuweza kutafuta kazi? Lakini jamaa alimwambia manzi, singekuja hapa kutafuta kazi, nimekuja hapa kukutafuta wewe.
உங்க name லிஸ்ட்ல இல்லையே.
Na hata jina lako liko hapa kwa lista.
File என்ன file?
File எல்லாமே interview.
Joke பண்றீங்களா?
Chik chik. Alright, nakuuliza iko wapi Faira?
ஆமா.
Akamwambia nimekuja hapa kukutafuta, ati kunitafuta. Akamuuliza ati nini? Unawezaje kukuja hapa kutafuta kazi na kisha unasema umekuja hapa kunitafuta? Jamaa alimwambia sio hivyo. Kunayo advertisement ambayo uliweza kuiweka pale kwa love.com. Baada ya kuweza kuweka ile advertisement pale kwa love.com, nikasikia unatafuta mtu ambaye anaweza akawa mpenzi wako. Zaidi aweze kulea familia yako. Mwanzo uko na mtoto mmoja, bwanako alikufa, haunaga watu wenu na hata una mtu ambaye ataweza kuchukua urithi na mboni wako. Baada ya kuweza kupata ile advertisement, nikaamua kuja hapa kuangalia kana kwamba nitaweza kupata nini, nitapata chance.
உங்க லைஃப்ல
Na ndio maana yake niko hapa at least nikwambie mimi nakupenda na kutaka na nitakufanya kuwe bibi yangu. Igua goma. Yaani mimi natafuta watu ambao ataweza kuwa director na unatafuta mtu ambaye ni mpenzi wako. Jamaa alimwambia ndio. Natafuta mtu ambaye atakuwa ni mpenzi wangu. Mwanzo mimi nishaona picha yako. Na wakati ambapo niliona picha yako, I say nilikupenda papo hapo.
Invitation மெயில பாருங்க.
Na sitajali wewe ukiwa mpenzi wangu.
Jamaa alimwambia tazama hapo korav.com. Manzi akamwambia pole sana. Huenda dadangu ndiye ambaye aliweza kuposti burungo. Mimi si ambaye nikaweza kuposti burungo. Akamwambia okay, patiwa kama 50,000 uende. Patiwa ngiri 50 uende. Juu sio mimi ambaye niliweza kupost, huenda dadangu ndiye ambaye akaweza kupost. Ngiri 50. So, unafikiria mapenzi mtu anaweza kanunua ngiri 50, si ndio? Kazi yako ni kupost advert. Mwanaume mzuri kama mimi akikuingilia unampatia ngiri 50 anaenda. Nimekuja hapo kwa sababu ya mapenzi. Manzi akamwambia pole sana. Haikuwa mapenzi yangu ile burungo iweze kupostiwa hapo. Huenda dadangu ndiye ambaye akaweza kuposta.
Rupa.
Ah.
Akamwambia zi, sitaki pesa zako. Kana kwamba hujaweza kupendezwa na mimi. Vavarai, nitaenda tu. Nitaenda tu. Na mtazamaji nataka ushike na ushike tena. Huyu manzi wetu Lakshmi, she is a multi-billionaire. Kama kuna watu ambao wanakuwa na pesa mingi hapa duniani, huyu manzi wetu Lakshmi ni wale mamanzi ambao pesa wanakuwaga nazo mingi. Alright, cheki maneno. Lakini jamaa tulifukuzwa mara moja na akaambiwa siweze kurejea pale mwanzo. Hakuna kitu ambacho manzi ataweza kumpatia. Sasa mara moja manzi wetu Lakshmi alikuingilia pale manyumbani, akaanza kumtafuta dada yake. Yeah? We, sistangu kuja hapa. Jilete mara moja na huku. Sasa nikuulize, itakuwaje manzi ukaweza kupost brungo pale kwa love.com? Akaambiwa sister yako yuko upande wa pili. Eh? Nikuulize hapa Kagure. Kwa nini ukaweza kupost hiyo brungo?
பொண்ணு பார்க்க வந்து
Ya, mbona uweze kupost pale kwa love.com? Na mimi sina mbali nikaweza kukwambia upost pale kwa love.com. Lakini manzi nilimwambia sikiza. Uko na miaka 32. Bwanako ni kweli alikufa sikatai, lakini sasa swali ni je, unataka bila shaka uweze kumlea binti yako bila kuwa hata na baba? Tumia akili kazi iweze kufanyika. Akamwambia ni kweli najua, lakini hauwezi kuingia pale kwa love.com. Uanze kunitafutia hapo bwana.
என்னோட மேரேஜுக்கு அப்புறம் நான் சித்தோட ஸ்டேட்ஸ் ஓடிடுவேன். அப்புறம் நீ மட்டும் தனியா பாப்பாவோட, அது ரொம்ப பெயின். வாழ்ற வயசுக்கா நீ ஒண்ணு.
Unaona? Hauwezi ukaingia pale kwa love.com na kisha uweze kunitafutia hapo bwana. Hiyo ni kitu ambacho sio kizuri. Lakini mwenzi tulimwambia nilifanya hivyo maana sijawahi kuona na mwanaume. Na yule mtu ambaye niliweza kusema atakuingilia ni jamaa ambaye nilisikia ako na maso, ako na kifua kama ya DJ Star. Yani ni mtu ambaye hata vocabulary iko fiti. So mbona usiweze kumkubali yule jamaa? Alright, mwanzo akasema ataweza kuconsider na ataona kana kwamba ataweza kumkubali. Alright, tukuingia upande wa pili mtazamaji, mahali ambapo tunakuja kumpata binti yake manzi wetu hapa Lakshmi. Huyu ni mtoto wake Lakshmi. Na waliweza kumpata na bwanake ambaye alikuwa ni bwanake Lakshmi, lakini kwa njia moja ama nyingine bwanake Lakshmi akaweza kuiaga dunia. Sasa manzi wetu ndiye ambaye huwa yomlea nini? Ndiye ambaye huwa yomlea yule mtoto. Alright. Lakini tena mtazamaji, tuweze kuchomoka ardhi hizo. Wala ya. Tuweze kumpata mama mwingine hapa manzi fulani atamburika naye kama vile Katrina. Na kumbe yule manzi kwa jina la Katrina alimpigia jamutu mashindano na kamuuliza Vavara ye, nikakutuma kwake Lakshmi uweze kumpenda Lakshmi na Lakshmi akuwe mpenzi wako, lakini hakuna kitu kama hicho ambacho kimeweza kufanyika. Vavara, kumbuka niko na evidence ambayo inaweza kafanya uweze kuwekwa ndani. Fanya hivi, hakikisha kwamba Nakuti Lakshmi atakuwa mpenzi wako. Hakikisha ya kwamba Nakuti kwa sasa hivi Lakshmi atakuwa mpenzi wako. Jamaa akajua okay, plan 1 imeweza kugonga mwamba, aweze kujaribu kuona kana kwamba plan 2 itaweza kufua damu ama kufua dafu kwa venye ambavyo jamaa alikuwa yuaitaka jitu kwa jina la Vindo. Alright. Kumbe naye manzi Lakshmi alimchukua mtoto wake akampeleka pale Uhuru Park. Akaambia watoto hii, kama kawaida nataka muweze kucheza brikicho bantura. Unaona? Watoto sasa wakaanza kucheza nini? Wakaanza kucheza hapa bisho kilipenda brikicho bantura. Alright. Ina maana kwamba nakuti ni kucheza mchezo wa kujifichiana. Aleleaye asiwe na habari kwamba na kutupa kwa pili. Kuna mjinga ambaye kaweza kudunda hapa na kitu ambacho unataka kukitekeleza ni kuhakikisha kwamba na kutaweza kumteka nyara maskini wa Mungu mtoto wake mamako jina la Lakshmi. Loloyo yai Kagure kuangalia upande wa pili aliona nini? Aliona katedi bear. Na kumbe katedi bear ambako kaweza kukacheki sasa kalianza kutamburuka mdogo mdogo stari kama hiyo, na mama bado yopiga mashiriano. Asiwe na habari ya kwamba na mtoto wake yuapata hatari na ambayo ni kubwa tena zaidi dadi na kuambia. Cheki mambo. Lololo kaliweza kufutangwa. Kufika hapa kumbe mtoto kuangalia madhani nani huyu ambaye kaweza kudunda na kabuti na ambayo ni nyeusi. Jitu kwa jina la Avindi mwenyewe aliweza kudunda hapa na kibira shaka kwa yotaka kumteka nyara yule mtoto. Na si atiweza kuchomoka hapa na yule mtoto, alimtupa pale baharini ya minus ya mini. Tena kidogo mama kutazama alianza kuuliza kaje mtoto wangu ako wapi? Akaambia mtoto wako alikuwa hapa Kwenye napo kakaelekea. Ghafla alisikia mtoto yapiga moyo upande wa pili, ni aweze kudunda haraka upesi kuona kana kwamba kaweza ama kakaweza kuchomoka namna gani. Mno kuangalia kule baharini ilimuona mtoto wake mwadhani no amute na kuu, na kisha bibi ya Vinda aweze kukuingilia pale baharini. Sasa yotaka kumuokolea mtoto, amini siamini, cheki mambo lolo lolo lolo. Aliweza kumchukua mtoto mbio mbio na kisha haraka haraka aweze kumpeleka upande wa pili pale hospitalini. Cheki mambo jitu kwa jina la Vinda. Sasa aliweza kumchukua mtoto aweze kupata huduma za kwanza kwanza. Ndio wakati na popo mamake mtoto ndio yuwafika. Na swali ni je, mtoto wangu yuko salama mama kakaweza kumwona namna gani? Akaambia mtoto yuko fiti. Mtoto yupatiwa huduma za kwanza kwanza na hayuko kwa hali ambayo ni mahututi. Mtoto wako atakuwa sawia muda na wakati wowote. Weshi. Mtoto alianza kutapika maji star kama hiyo. Na yote ni kwa sababu ya kihereje tu kwa jina la Vinda. Na mama yeye amini kwamba nakutia Vinda ndiye ambaye akaweza kumuokoa mtoto wake. Mama Tina alianza kududuka na majonzi mdogo mdogo. Alianza kududuka na majonzi stari kama hiyo. Mtoto yuko vipi? Akapo mtoto ametoka kwa hatarini na mtoto atakuwa fiti muda na wakati wowote. Alright. Mtoto atakuwa fiti. Sasa mtazamaji mwenzetu Lakshmi ashauiona watu ambao ni wazuri, watu ambao wako na utu, lakini utu ambao kaweza kuona kwake jamaa wetu wa Vinda, aliona huu ndio utu ambao anaupenda.
எங்க ஒரு உயிரை காப்பாத்து
Sasa mara moja alimuita jamaa wetu wa Vinda, akamwambia Vinda, unaweza kukuja pale kwa ofisi langu, haukuwa unataka kazi, lakini this time round nataka kukupa kazi.
இருக்கேன். இன்னும் ஊருக்கு போலியா?
Matrimonial சைட்ல
Ya, nataka kukupa kazi. Ingawa haukuwa unataka kazi, nataka niweze kukupa kazi. Kuanzia leo hii utakuwa director. Jamaa akamwambia hata sina qualifications za kuwa director. Akaambia haina ngori. Ofisi ni langu na kwa hiyo sababu nitaweza kukupa position yoyote ambayo unaitaka. Utakuwa director wangu, utakuwa pia umpeleka mtoto wangu pale shuleni. Na pia haraka haraka wakati wote ambao ukinipenda hapa bishi nataka kupata ulinzi, utakuwa kidundo pande wa pili, bila shaka hapa basi uweze kunipa ulinzi.
ஆனா ஒண்ணு, உங்க qualification
Ya, ni kweli una qualification yoyote, hauwezi ukawa director wa kampuni letu, lakini bila shaka kwa ujuzi na ama mapenzi ambayo nikaweza kuchiki nao kwa watu, nitaweza kukufanya uwe director kwa kampuni letu.
சொல்லுங்க.
Sasa kwa ufupi mtazamaji, jamaa wetu Avinda akafanywa director kwenye lile kampuni. Na mimi na wewe tumechiki kwamba na kuti Avinda kuna mtu fulani ambaye aliweza kumtuma Avinda ajaribu kumsedusa ama ajaribu kumkatia manzi wetu na kuonekana kwamba manzi wetu taingia boxer awe mpenzi wake jamaa wetu jitu kwa jina la Avinda Munzo. Eti ilikuwa na evidence fulani ambayo ingeweza kumfanya Avinda apelekwe mara moja ni hadi pale gerezani. Alright. Sasa aliweza kuletwa pale kazini akaweza kuintroduciwa, akaambiwa huyu naye anajulikana kama vile
நான் job இன்ட்ரெஸ்டோட இங்க வரல.
Waitherero pia anafanyaga kazi hapa, na kwa ufupi mtaweza kujuana mdogo mdogo. Alright.
that's okay. No need.
Haya. Sasa mara moja mtazamaji, nakwambia jamaa akaweza kupatiwa kazi. Yeye sio director lakini aliweza kupatiwa kazi. Lakini kumbe kidogo vikwenda kupita, aliona picha fulani mtazamaji. Na kumbe hii ni picha Kamanzi na ambako ni karembo tena zaidi. Kamanzi kutambulika nako kama vile Katrina. Katrina na ambaye akampa jamaa wetu kazi ya kwenda kumsedusa yule manzi wetu. Kwa maneno ni Kamanzi na ambako ni karembo baya mbovu. Sasa hii ni kumbukumbu na ambayo jamaa wetu ikumbuka. Elewa kwenye mwanzo wa sinema tukichiki jamaa wetu aliweza kupata kwa ajali moja na ambayo ni hatari kubwa tena zaidi. Kumbe baada ya kuweza kupata ajali na ambayo aliweza kuipata, imepita wiki tatu tangia jamaa wetu akaweza kupata ile ajali. Akamuuliza manzi, niko wapi hapa?
பத்திரமா தான் இருக்கீங்க.
Akamwambia jina langu ni Katrina. Akamuuliza Katrina, nafanya nini hapa?
Aravind,
Akamwambia Vindi, sikiza, uliweza kupata ajali na baada ya kuweza kuipata ajali na ambayo ilikuwa ni hatari kubwa tena zaidi, nikakuingilia pale nikaweza kukuokoa, nikapata dereva aliweza kuiaga dunia papo hapo. Baada ya kupata dereva aliweza kuiaga dunia, nikaweza kukuchukua nikakuleta kwangu manyumbani. Jamaa akamuuliza mbona ukanileta kwako manyumbani? Manzi akamwambia ni kwa sababu ulikuwa na jewelry, ulikuwa na pesa moba. Nikaona nikikupeleka pale hospitalini wataanza kuniuliza hii pesa nikatoa wapi. So, juu mimi pia nakuwaga daktari kivyangu, nikasomea daktari, nikakuchukua nikakuleta hapa, nikakupa huduma za kwanza kwanza, na ndio maana story kaweza kuchomoka stari kama hiyo.
All right.
Ya, na sasa uko fiti. Jamani mwambie okay, juu nimepona nimeenda home. Mimi nimeenda kwangu. Akamwambia inashinda enda. Kana kwamba nataka kwenda kwako enda. Lakini akamwambia Vindi, sikiza. Hizi kwanza ni burungo zote ambazo zilikuwa ni zako. Pesa zako ziko hapa, jewelry zako zote ziko hapa, na kama uniamini wewe confirm. Jamaa akamwambia hakuna haja ya kuconfirm mwanzo. Kana kumbuka Kunipa huduma za kwanza kwanza, ukanitibu hadi nikapona. Mbona nikose kukuamini ukaweza kufanya kazi na mbona mzuri na hata pesa zangu hukuweza kuperemba?
சரிங்க, நான் கிளம்புறேன்.
Asante kwa kuonana. Kwa heri ya kuonana na asante. Jamani mkuchomoka. We Avind unaenda?
Aravind,
Alimwita jamaa wa Vinda akamwambia okay, haina shida unaweza kaenda. Lakini sasa makosa ni moja. Wewe kabla sijaweza kukuchukua ulihusika na kifo cha familia yako yote ikiwa mzima mzima. Na ukijaribu kutoka hapa, wanapolisi watakushika, watakuweka ndani na stori yako itakuwa ni mbaya. So fanya hivi, wacha kufanya upuzi ambao unataka kufanya. Tulia hapa hadi mambo yakuwe ni mazuri.
திறந்து பாரு.
Na kama uamini, chungulia mule upande wa nje. Jamani mkuchungulia mule upande wa nje. Unaona kumbe kuchungulia hapa, akakuta kumbe chumba mahali na mpo kaweza kumwangamizia bibi yake. Haikuwa ni mbali. Jamani kumbuka mara moja stari kama hiyo gai mwathani goko niko ndora ile mwendwa. Hapo ndiko mahali na mpo nikaweza kumwangamizia bibi yangu. Akapo ina shida. We kama unataka kwenda enda tu. Usiku na uliweza kuangamiza bibi yako, nilikuwaga hapa na nikaona kila kitu. Na nikaweza kurekoda, nikarekodi kiwa mtoto wako wa kwanza, nikarekodi kiwa mtoto wako wa pili. Alafu unajua kwa nini nikaweza kurekoda? Mama tena alianza kumuelezea jamaa wetu wa Vinda. Akamwambia jamaa wetu wa Vinda, wakati mmoja nilikuonaga ukiwa kiguru, mtu ambaye kuna mguu wako mbaya mmoja, lakini baada ya siku mbili siku tatu nikakuona pale juu ya paa na unatembea na miguu zako zote miwili. Na kwa hapo ama kuanzia hapo nikaanza kuchunguza nikitaka kujua wewe ni mtu wa aina gani. Nikaingia pale kwa internet, nikakukosa kwa internet, nikajua wewe sio mtu ambaye ni wa kuaminika. Na kwa hiyo sababu nikajua wewe ni mtu ambaye one day one time nitaweza kukutumia kwa kazi ambayo nataka kuifanya.
நினைச்சு
Yeah. Nikajua wewe sio mtu ambaye ni mzuri. So kujua wewe sio mtu ambaye ni mzuri, nikajua wewe ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi ambayo naitaka. Mwanzo hata venye ambavyo uliua ama familia yako, kwa njia ambayo uliweza kuiua familia yako ilikuwa ni njia ambayo sikuwa ama haikuwa muda na wakati wa kwanza kuua familia ama kuua watu. Umewahi ua watu tena? Umeishi kuua watu na wewe ni mtu ambaye ni you are a serial killer. Alionyeshwa. Alani. He! Uliuaga familia yako stari kama hiyo, ukanyonga mtoto wako, ukanyonga mtoto wako wa pili, na pia bibi yako ukaweza kumdunga kutumia chupa maskini, ukaweza kumuona kando bibi yako. Yote niko nayo evidence. So na siuvute kwa simu sasa, uache kuwa na evidence. Maji ni mwambie siwezi nikavuta, manake nataka uweze kunifanyia kazi fulani.
நீ செஞ்சதை பார்த்தா புதுசா கொலை பண்ற மாதிரி தெரியும்.
Yeah, kuna kazi ambayo nataka kukupa, na baada ya kuweza kutekeleza ile kazi, at least tutaishi maisha ambayo ni mazuri. Unaona? Baada ya kuweza kutekeleza kazi ambayo naitaka.
எனக்கு
Na hapa ndipo mahali ambapo niliambiwa kuna manzi fulani atambulika naye kama vile Lakshmi. Lakshmi is a multi-billionaire. Sikiza, Lakshmi ni manzi ambaye ni multi-billionaire na Lakshmi ni dadangu. Lakini kabla babangu hajaweza kuiaga dunia, babangu alisema mimi ni manzi ambaye ni ujinga na sitawahi chukua urithi ambao ni wa babangu. Akaweza kunilani na akasema nisiwahi chukua urithi. Dadangu kaweza kuchukua urithi wote. Kujaribu kumuomba dadangu nipatie hata ama ngiri kama 10, dadangu alikataa. Lakini akasema nitakuwa nikitulia hapo pande wa Goa ila atakuwa akinipatia dhao 3 kwa mwezi. Imagine mtu kama mimi kupatiwa dhao 3 kwa mwezi. Akaambiwa sikiza, huyu ndio Lakshmi na huyu pia ni dadangu mdogo na huyu ni mtoto wake. So nataka uende kwa maisha yao ujifanye kwamba na kitu unampenda, na kisha ugundue mahali ambapo Lakshmi anafichaga pesa zake zote. Manake kulingana na venye ambavyo inaaminika ni ya kwamba na kuti Lakshmi hajawahi peleka pesa zake pale kwa banka. Mtazamaji sikiza, Lakshmi hajawahi peleka pesa zake hapo kwa banka. Na kwa sababu jamaa tukiweza kujua mahali ambapo Lakshmi anafichaga zile pesa zake zote, wataiba zile pesa na kisha waweze kujinufaisha kutumia zile pesa.
லக்ஷ்மிக்கு நான் அப்படியே opposite. Medical
Yeah, mwanzo imagine mimi ni mtu ambaye ama mimi ni mwanamke ambaye ni mang'aa, lakini Lakshmi ni mwanamke ambaye amejiweka vizuri, hapendagi mambo ambayo ni mabaya, anapenda kuishi maisha ambayo ni matamu na mambo mengineyo kama hayo.
இதெல்லாம் எங்க அப்பாவுக்கு பிடிக்கும். Try பண்ணாரு.
Alright. Na sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, kwa ufupi waliweza kukubaliana sasa. Jamutu akuingia upande wa pili aweze kujipendekeza kwake Lakshmi. Lakshmi akubali kuwa mpenzi wake. Jamaa jua mahali ambapo pesa zote ziliopo, na kisha baada ya kuweza kujua mahali ambapo pesa ziliopo, amwambie huyu mwanamke aibe zile pesa zote, na hapo ndiko mahali ambapo ataweza kupata ile evidence. Alright. Mwanzo asipokubali kitu ambacho manzi ukitaka, asipokubali kuweza kudunda upande wa pili kufanya kazi na manzi akaweza kumpatia, bila shaka sakasa manzi ataweza kumwandika kwa wanapolisi na wanyita,
மொத்தமா அடிக்கணும்.
na akamwambia nakupatia mwezi moja, nakupa mwezi moja peke yake.
Right, wakaanza Project Lakshmi, ni kumchunguza Lakshmi. Jamaa akaweza kudunda pale kimwambia, akaweza kuona plan yake ama akaweza kuona profile pale kwa love.com haikufua dafu. Jambo la pili akaweza kuchukua yule manzi ama kuweza kumteka nyara mtoto akamtupa pale baharini, na kumbe plani ya pili ikaweza kufua dafu, maana jamaa ameweza kufanywa boss kwenye ile kampani. Right, mara moja niweze kumpigia Catherine mawasiliano akamwambia nishaweza kufanywa boss. Na sasa hivi karibuni nitaweza kufanya ama kupata pesa ambazo anazitaka, nikisha uweze kunipa hiyo evidence.
Torture பண்ற. இப்பதான் join பண்ணிருக்கேன். I need some time.
Alright, I need some time. Manze akamwambia wiki ni tatu. Wiki ni tatu pekee yake ambazo zimeweza kusalia. Uniambie mahali na popo zile pesa ziliopo, nami nitaweza kukupa nini? Nitaweza kukupa hiyo evidence. Alright. Jamutu sasa alianza kufanya uchunguzi. Unaona? Jamutu alianza kufanya uchunguzi stara kama hiyo, akitaka kujua bila shaka mahali na ambapo zile pesa zikaweza kuwekwa. Na ukijaribu kujua mambo ambayo Jamutu yafanya, papo hapo Jamutu Govinda anakuangamiza papo hapo jitu kwa jina la Avinda. Na vijana ambavyo siku nazo zilizidi kusonga, ndio venye naye manzi wetu hapa bishi alizidi kumpenda Jamutu Avinda, na hapa bishi akijipata yuko na mapenzi kwa jamaa wetu Avinda kanga kiasi.
பொறுக்கி கூட வேலை செய்யற பொண்ணு மேல கை வைக்கிற.
Wewe kwa nini unajaribu kuchokoza manzi? Jamaa kabuna manzi hufai kupiga watu wote kila mtu pale barabarani. Akamwambia manzi si kupiga kila mtu pale barabarani, lakini sasa mtu ambaye anakukosea nidhamu anafaa kufanyiwa nini? Ikawa sasa mtazamaji, ni siku nenda sikurudi. Hapa bishi mwenzi wetu Lakshmi yuazidi kumpenda jamaa wetu, lakini upande wa pili kumbe naye jamaa ni mjanja. Unaona? Huyu jamaa wetu wa Vinda anakaa kama huyu jamaa ambaye amekaa nyuma yangu. Sasa yeye ni mtu na ambaye amini si mimi nilijifanyaga kwa mamanzi. Eti ajui kutetea lakini kujitetea na kwa msina ambaye abana machezo. Right. Siku nenda siku rudi. Muda nenda muda rudi. Walizidi ama jamaa wetu alizidi kuwa karibu na manzi mbaya mbovu, na hapo basi akazidi kujua mienendo ya manzi wetu Lakshmi. Na kitu ambacho jamaa yataka kujua, yataka kujituma hali na ambapo pesa ziliopo. Manzi kichomoka, Jamuto anamfuata mdogo mdogo. Sehemu yote ambapo manzi wetu yoelekea mtazamaji, Jamuto naye anamfuata mdogo mdogo. Mwanzo yataka kujua je, manzi kaficha wapi pesa zake na akaweza kuzipeleka wapi pesa zake. Kumbe one day one time wanakijiji walikuingia pale kwa Lakshmi. Wakamwambia Lakshmi, tazama, kwa hii shamba yako ya majani chai ulitupaga kazi ya kuwa tunatengeneza zile majani chai. Lakini makosa ni kwamba na kweti kuna huyu mnyama kwa jina la Tiger. Tiger ambaye ni mula watu na ambaye mweza kudunda hapa na ambaye anatusosi. Manzi akasema kwa familia ya mtu na ambaye akaweza kusosiwa wapatiwe ngiri 50. Lakini manzi aliulizwa ni jamaa wetu, unasema wapatiwe ngiri 50 na kisha tena mtu mwingine atakuliwa upatiane ngiri 50. Unafikiria maisha ya mtu anaweza kayanunua?
வருமா?
Unafikiri sasa maisha ya mtu ni kama maisha ya mnyama?
யாராவது
Umpatie ngiri 50, mwingine akuja hapa amekuliwa na yule tiger, umpatie ngiri 50.
ஓட முடியும்.
Wewe unasema tusipatiwe ngiri 50. Unataka sasa tufanye kitu cha aina gani? Jamani, mwambie manzi, sikiza. Utawapa ngiri 50 hadi lini? Wakati na ambapo unaweza ukatafuta watu ambao ni maprofessional wa kuingia ndani huo msitu, wakamate huyo mnyama na hata wewe sosi mtu mwingine, na hao watu utawapatia huenda 100,000 na story itakuwa ni mzuri. Nasikitika sana nikikumbuka kwamba na kutipia familia yangu, bibi yangu alikufa bila kuwa na uwezo kuweza kumsaidia, na sasa wewe uko na uwezo kusaidia hawa watu, lakini badala ya kusaidia hawa watu unaamua sasa watu ishi kuiaga dunia na unapatia 50,000. Huu sio kuwa na utu. Lakini kana kwamba unaona hiyo ndio kazi na mbona mzuri, okay, wapatie hiyo ngiri 50. Lakini kana kwamba mimi ni mtu ambaye ningeulizwa, ningetuma watu ambao ni specialist waweze kumkamata huyo mnyama.
உயிர் மாட்டு
Baba unasema mnyama akamatwa na mnyama ambaye ni mula watu. Hata sisi wana forest guard tunamuogopa. Jamuto alisema okay, kama yule mnyama anaogopwa na kila mtu, basi mimi ndiye ambaye nitaweza kudunda kwa huu msitu. Nione kana kwamba nitaweza kumkamata huyo mnyama. Mwanzo sitakubali watu wanaiaga dunia. Mtu anakufa anapatiwa ngiri 50. Mwingine anakufa anapatiwa ngiri 50. Ni watu wangapi ambao watakufa ili mradi wapatiwe ngiri 50? Ni jukumu langu. Ni jukumu letu kama sisi wanakijiji tukuingilie ndani huu msitu. Tukamate huyo mnyama na hata wewe mtu mwingine hapa.
இனி இந்த எஸ்டேட்ல உயிர் கூட போகக்கூடாது.
Yeah. Nipatie siku mbili ama wiki moja.
Aravind, நீங்க சொன்னது.
Lakini manzi nilimwambia Arvinda, Mbona wewe uende na wewe sio specialist? Jamali mwambie nitaenda. Mwanzo hata hawa wana forest guard wanaogopa. Wanaogopa kwenda kukufa. Na kwa sababu mwanzo mimi ni mtu na basi siwezi nikapoteza kitu chochote hapa duniani. Nitakubali kudunda upande wa pili. Inyo manzi wetu kwa guyo taka jamaa kuingia pale msituni, lakini jamaa alidai itaweza kudunda upande wa pili. Right. Kumbe tena mama alikuingia kutazama picha picha za jamaa wetu. Akaona kai. Awarai, huyu mzee sio mbaya sana. Huyu mtu ni kweli jamaa mwambie manzi wetu nampenda. Akaweza kumpata kutoka pale kwa love.com, akamfuata ama akamfanya director. Lakini japo tu jamaa mwambie manzi anampenda, lakini already manzi wetu Lakshmi amempenda jamaa wetu. Yomtaka jamaa wetu, yotaka kile kitu kutoka kwa jamaa wetu, na hapa basi yotaka tuko karibu na jamaa wetu Avinda Shasha. Right. Chukua maneno. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi mtazamaji. Mwanzo hadi mtoto alikuingilia stare kama hiyo. Sasa ngole ngole siku nambari aliweza kufuatia. Manzi aliamua kumwambia jamaa wetu live and direct, mimi nakupenda. Akamwambia jamaa, tazama, nishawahi na wanaume namba ni wazuri, lakini sijawahi na mwanaume namba kuna utu kama wewe. Nishawahi na wanaume namba wanapendeza, lakini vavari wewe umewashinda wanaume wote namba nishawahi weza kuwacheki. Sikati ya kwamba nakuti mimi ni single mother, mama namba iko na mtoto mmoja, lakini kwa ukweli wa mambo ni ya kwamba nakweti mimi Avinda nishaweza kukupenda. Roho yangu yote imeweza kukupenda na siwezi nikataka uwe mbali na mimi.
பழகின நாட்கள் தான் திரும்ப வாழணுங்கிற ஆசையை உண்டு பண்ணிச்சு.
Akamwambia I think nadhani ya kwamba nakuti Avinda mimi nishaweza kukupenda
இருக்கிற இந்த அரவிந்த் கடவுள் எனக்கு மீட்டு கொடுத்த லைஃப்னு நினைக்கிறேன்.
na siwezi nikaishi bila wewe mpenzi wangu.
I think I'm in love with you.
I think I'm in love with you. Kai. Maze kwetu getere mtu wabi wangu na mwanamke anampenda. Lakini mzee kana kwamba kaniambia unanipenda. Hata mimi nikakuchoma pale kwa love.com. Amarai, hata mimi roho yangu. Hata mimi vavarai roho yangu inabobojokwa na mapenzi. Jambo na romanzi hakuwa naro habari naro ni ya kwamba na kweti. Jamaa haje kuja hapa mapenzi na hadi wakafunga doa. Mtazamaji, je, mbona mapenzi? Mbona wakati mwingine mapenzi yanakuwaga design kama hii? Unampata mtu anakupa roho yake yote, anakupenda yake yote, anadai hata bishi ataweza kukufa kwa sababu yako, lakini wewe haumpendi yule mtu. Mbona mapenzi yanakuwaga design kama hiyo? Na wakati mmoja mwenzi nimpate jamaa tukicheza gitaa na wimbo na mbona ucheza ni wimbo wa Gĩkũrinũ ati mwathani wakwa njakaniria tawa nyumitwo thutha. Unaona, yani anaimba wimbo na mbona wa Kikristo na kumbe mtu Avinda alikuwa ni Muislamu. Manzi akaona dukuduku, lakini yote tisa akasema huenda huyu ni Muislamu na ambaye anajua nyimbo na ambazo ni za Kikristo. Na mtazamaji, wakati mwingine hata nyinyi watu ambao mnapenda, nyinyi ndio ambao mnapendaga kuchezwa. Mtu ni Muislamu lakini anaimba wimbo wa Kikristo. Sasa hata unafaa kumuuliza swali, mbona anaimba wimbo ambao ni wa Kikristo? Alright, cheki maneno. Kumbe wakati huo alimpigia Christine mawasiliano, lakini Christine akamwambia wiki zimepita zaidi ya 4 na bado hujaweza kunipa kitu ambacho nakitaka. Nataka mara moja tuweze kupatana mahali wa fulani fulani. Mwanzo nimeweza kuchomoka upande wa Goa na this time round niko upande wa Juja Farm. Njoo kwenye hichi kilabu ambacho kiko hapa upande wa Juja Farm. At least tuweze kupatana hapa. Mwadhani goma, yani nimekuja hapa. Story itakuwa ni mbaya. Imagine upande wa pili kwa kicheko ukacheki kwamba na kweti mnyama yufaa kuweza kuwindwa ndio huyo tiger, na kumbe huyu ni tiger na hapa ni muda watu. Wakati huu ndio wakati ambapo Samisto ametoka pale kazini, amechukua duthi lake ati aelekee pale manyumbani, akapita upande wa Juja Farm. Cheki, kumbe tiger alimuona Samisto director. Mwanani, yeah. Cheki, Samisto alimuona tiger. Ebelai, niko inadi. Sasa tena Samisto kumuona tiger ni bibi kujaribu kurumisha kale kaduthi kake. Maskini, kaduthi kale kataa kuwaka. Tiger yuwa duda. Maskini Samisto ina master kama hiyo. Akaweza kumumbuka yule tiger. Sasa tena bibi maskini wa Mungu jamani jaribu kuhepa. Madhani ni kio giki. Cheki, na tiger yuko inadi. Wala la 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 la. Maskini wa Mungu mtu mule upande wa chini. Na bado tiger ni kufuata hiyo fuata mbaya mbovu. Shalala. Akaona hapa kuna mti. Jamani aweze kupanda mule upande wa juu. Lakini maskini wa Mungu jamaa Samisto director akapatikanaga kule kwenye mgongo wake vibaya tena zaidi. Maskini ululululu. Na tiger yutaka kupanda juu mwa mti rekejeke. Wacha ni muoka kuona mazee msee yuko mule juu mwa mti kiliamua kunini ni kukula gizugu. Babarai hawezi ishi hapo. Samisto Ushuka na ugushuka. Si utashuka mazi utanipata hapa. Sasa mara moja sema historia kumpigia jamaa tu mwashiriano. Akamwambia niko mahali wa fulani wa fulani. Manzi. Na Tiger yuko inadi. Niko mahali wa fulani wa fulani. Na yule Tiger, manze Tiger yuko hapa. Please njooni muweze kunisaidia. Wewe baba Tiger. Twendeni tukashike Tiger. Sasa jamaa tulitwa mbio mbio. Akaamua kuingia upande wa pili ama at least kuona kana kwamba ataweza kumkamata yule Tiger pamoja na wale wana Forest Guards ama Forest Guards waliamua kuchomoka mbio mbio wa kuingia upande wa pili. Sasa manzi nimwambia jamaa wetu, tafadhali ukienda huko utakufa my dear. Mimi nakupenda kama mate yangu na ulimu wangu, sitaki uende ukaiaga dunia. Jamaa alimwambia zi, wanakijiji unahitaji usaidizi wetu, itabidi niweze kukuingilia upande wa pili. Manzi kwa yotaka jamaa wetu Avinda elekee, maana kiyo chiki huenda Avinda itaweza kujapata madhambi, lakini jamaa aliweza kuchukua mtu wake mbio mbio. Right, akuingilia mahali na ambapo Samisto director aliyopo. Cheki naye Samisto. Basi saidia. Saidia baba. Oh, na mnyama yuko inadi. Alright, kila mmoja akaweza kupata position na kisha jamaa akakoko bunduki first first. Waweze kumwinda yule tega. Na huyu ni tega na ambaye ni wa ajabu. Manake tega mwenyewe ako na uwezo hadi wa kuondokea risasi. Kiki. Ulole ya yeah. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Anamwambia Samisto shuka. Samisto wakuru bezi babara shuka. Manzebu teramuka chini. Ulolo. Jamaa hapa bishi mtazamaji ako na bunduki mkononi ama mkononi stand by. Cheki mambo. Alimuona taiga mzima mzima. Sasa kila mmoja hapo yukuingilia mdogo mdogo. Silent moving, silent king. Taiga asijue. Ghafla mori alikanyaga chupa. Taiga akamuona. Ulo moria. Cheki. Koko bunduki kikasikia marisasi. Cheki ni taiga ndio sikatai, lakini ni taiga na ako na uwezo hadi wa kuondokea marisasi. Wala la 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 la. Taiga aliamua kuumilia mwanzo anajua marisasi. Wewe varai maumati ukagawega. Manzia marisasi ikujagi fiti. Wa taiga aliamua kuumilia mbio mbio. Sala ala akapo ndio huyo. Kumbe tena mtu avindi kwenda kuangalia. Ai ndio huyo taiga. Na kujaribu kuchukua bunduki lake. Manzia bunduki liko mbali. Wala la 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 la. Ruka stari kama hiyo taiga pia kuruka kaliona giza. Kwenda kitaiga kiliona giza. We, asante sana. Jamaa kuingia pale manyumbani. Kumbe kudunda pale manyumbani ama kwanza jamaa tujaweza kudunda. Jamaa wetu alikuingilia stari kama hiyo. Manze kamuuliza, yani my dear, wewe sio mtu unapona kumuita tiger. Mbona umeamua kwenda kuhatarisha maisha yako? Unataka kuniwacha mimi, uniwache mimi na nani?
Protection
Jamaa kamwambia hawa na kijiji wote wanahitaji usaidizi wetu. Ni kweli pia wananipenda, lakini pia hawa wanakijiji wote napenda maisha yao, na sitakubali jambo lolote libaya liweze kufanyika hata kwa mtu mmoja.
வாங்கி வச்சிருக்கோம்ல, ஏன் இன்ஸ்டால் பண்ணல? இன்ஸ்டால் பண்ணிருந்தா சம்பவம் நடந்திருக்குமா?
Tunafaa kushirikiana. Tunafaa kushirikiana na kuhakikisha kwamba kuna jambo lolote libaya na ambalo litafanyika. Pole sana my dear. Ni kweli najua nikaweza kukosea, ni kweli najua nikafanya jambo ambalo ni libaya, lakini kweli na hakika ni ya kwamba na kweli nilikuwa tunafaa kuweza kusaidia hawa wanakijiji. Alright. Na kisha jamaa akasema sasa jambo ambalo tutalifanya, tunatafuta mtego mkubwa. Turudi tutafute dummy body, yani mtu ambaye ni wa kuchongwa, tumweke ndani mwa huu mchongo. Sasa yule taiga akikuingilia ataweza kujipata nini? Yuko ndani mwa huu mchongo. Na kisha wakaweza kuzingira stari kama hiyo, kukawekwa ma CCTV cameras, na kisha wakaweza kuzingira stari kama hiyo. Endapo yule mnyama ataweza kudunda, akiingia ndani mwa ule mtego, jamuto Avinde ataweza kujiona kila kitu, na hapa bishi ataweza kudunda hapa na kumchukua yule mnyama kumpeleka pale kwa buga la wanyama. Right. Kumbe tena maskini wa Mungu jamaa aliweza kupigwa mawasiliano. Jamaa yupigwa mawasiliano, lakini hataki kupokea simu, manake ni yule manzi kwa jina la Catherine sasa. Alright. Wakaweka ule mtego stari kama hiyo, na kisha wakaweza kuzingira kabisa kabisa. Yani yule tega aweze kachomoka hapo. Ataishi hapo hadi siku ambayo yule tega ataweza kukamatwa. Alright. Na kisha yule mtu wa kuchongo kwa ndani mwa ule mtego, na kisha wenzetu mara moja kama kuchomoka upande wa pili. Wakuingilia, wakuingilia, wakuingilia side the other. Sasa mnyama akiingia ndani kutajifunga, na kukijifunga jamutu Avinda aone. Alright. Na kisha stori za mnyama zitakuwa ni mbaya. Okay, ya. John na niweza kudunda sasa, jamaa yuko hapa. Manzi nimwambia hii babare. Sasa wewe kazi yako ni kuangalia laptop. Si babare my dear tulale. Unaona? Waliamua kudoza. Na manzi umwambie jamaa wetu, Vavarai, najua huenda mapenzi yako sio makubwa kama mapenzi yangu, lakini mimi sitaki kukupoteza. Sina mtu mwingine ambaye nampenda hapa duniani. Nilikuwa na bwanangu na ambaye kaweza kuiaga dunia. Wewe ndiye ambaye umeweza kuchukua nafasi ya bwanangu. Najua sitaki pia kukupoteza kama bwanangu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali my dear, usihatarishe maisha yako tena. Usikubali kuhatarisha maisha yako tena. Ishi maisha ambayo ni mazuri. Akamwambia okay my dear, I promise you, sitawahi enda kuwinda tiger tena. Nitaishi maisha ambayo ni mazuri na sitawahi kubali kufanya mambo kama hayo. Usiku wa manane, kumbe mama akiwa amelala alipata nightmare. Kiki mama akaamuka mara moja na kumbuka nightmare ambayo aliweza kuipata, akakumbuka Uncle Kabadi akiwa hapa akamletea takriban milioni 5 US rupees. Na kumbuka sikia mama hajawahi peleka pesa zake pale kwa banka, alikuwa yofaa kuzichukua moja kwa moja na kuzipeleka kwa vault mahali ambapo anafichaga pesa zake zote. Makosa ni kwamba na siku ya jana mama baada ya kuweza kupata zile pesa na kwa mapenzi na ambayo yompenda jamaa wetu alisahau kuchomoa zile pesa. Cheki jamaa wetu Vindi pia nawe akiwa amedoza alishangaa nadhani. Here manze, kwani nikawa Agosta ama nikawa nani? Alikuta mama hayuko hapa tena, maskini wa Mungu, jamaa wetu ni haraka upesi. Alright. Aweze kukungira upande wa pili na kuchiki manze story itaweza kuchomoka namna gani. Kumbe kuchungulia hapa alimuona mama yubeba bagiko. Umeona? Na akashangaa sana bagiko na mbona mama akaweza kulibeba. Lilikuwa ni bagiko la aina gani? Cheki mambo. Mdogo mdogo kwa upande wa nyuma nyuma aliamua kumfuata maskini wa Mungu manzi wetu hapa. Mamako jina Lakshmi. Yuataka kujua manze mama yuapeleka nini ama yuabeba nini na ni kitu chini gani ambacho kaweza kukibeba upande wa pili. Tazama mambo. Alright. Mdogo mdogo jamaa mama niaweza kudunda upande wa pili. Na jamaa kwa bamba tu bamba hapa na Lakshmi akitaka kujua Lakshmi amebeba nini. Cheki. Mama kuingia sehemu kama hii, kumbe hapa kupita lazima uweze kuweka mkono wake manzi wetu Lakshmi. Na jamaa pia aliona kamlango kakafunguka mdogo mdogo, at least mama aweza kuteremka mule upande wa chini, maana hapa palikuwa nazo stairs fulani. Cheki mambo, jamaa wetu bado yuko kukuruka kara mdogo mdogo, na hapa bisho mfuta manzi wetu. Nyakati ni zile zile nakwambia mtazamaji, zilikuwa ni usiku na tena usiku wa manane. Loyai, jamaa chukua simu yake mbio mbio akaanza kurekoda. Na kumbuka tena mporoko ya rekoda, akaona kumbe hapa ndiko mahali na popo manzi wetu ameficha utajiri wake wote. Sikiza, kwa nyinyi watu ambao mnanunuaga kitu kama vile karimu, mnaweka pesa zenu, hizo ni pesa na ambazo ni za saving ama savings na ambazo ni mashilingi mashilingi. Mama ameweka pesa zake zote hapa, utajiri wake wote, utajiri na ambao kaweza kurithi kutoka kwa babake, babake kaurithi kutoka kwa babu yake, babu yake kaurithi kutoka kwa babu ya babu ya babu ya babu ya babu ya babu yake. Ameweza kuweka utajiri wake wote hapo. Na jamaa wetu aliona keko maneno. Alright, sasa jamaa alikuingia akajifanya amedoza, kisha baada ya masaa kadha wa kadha manzi kudoza, jamaa alimuondoa manzi mkono, ashaona mahali ambapo pesa zote ziliyopo. Cheki mambo. Lololololo. Jamaa aliamua kuchomoka na ukasikia kwamba na kuti jamaa alikuwa ni mwana serial killer, aliamua sasa kuendea burungo zake za janta. Makosa makosa. Wishi manzi wetu Lakshmi amedozi na hapa bishe mweza kulala. Jamaa aliamua kuendea burungo zake za janta kama kawaida, ni aweze kumgonia, aweze kumpa tap tap ya kulala kabisa kabisa, na kisha aweze kukata mkono wake manzi wetu. Dunda na ule mkono wake manzi wetu upande wa pili maskini, na aweze kufungua ni ule mlango. Wishi aweze kupata pesa zake zote maskini wa Mungu manzi wetu Lakshmi. Alright, jamaa kumbuka stari kama hiyo mkono unahitajika. Na kama kawaida mkono ukihitajika, jamaa anahitaji kuwa na kimara, yani kisu moja kubwa ya kukata mkono. Tena jamaa aliona gai. We, nikimkata mkono manzi nitamharibia urembo. Na juu sitaki kuharibu urembo, sasa aliamua kumbeba mama akiwa mzima mzima. Sasa yataka kumguzisha mkono. Hali kadhalika ikiweza kumguzisha mkono, upande wa pili itaweza kufungua mahali ambapo zile pesa zote ziliopo. Chukua maneno. Alright. Angalia sura ya mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Manake alimguzisha manzi wetu Lakshmi mkono stari kama hiyo, akafungua mwili upande wa chini. Mdogo mdogo. Taratibu pozi tena mdogo mdogo. Jamali kuingilia. Na elewa kabuna Katrina eti utajiri wa mama ni kama bilioni 2. Jamaa wetu alipata pesa hapa. Akaona pesa na mdomo hadi kwanza akaona pesa na masikio. Cheki, kuna hadi majiwariza. Maburuku zingine za dhamana. Juu na hayo stakabadhi ambazo zinagharimu mabilioni na mabilioni ya pesa. Ati mama anagharimu bilioni 3 tu. 3 billion rupees. Aliona hapana. Huyu hata sio mtu ambaye mtu anauaga, huyu ni mtu ambaye anamkuliaga githugu, anatulia hapa kwa siku ama huenda muda wa siku zingine kadha wa kadha.
நல்ல வேளை.
Alright.
Aravind தூங்கிட்டு இருக்கும்போது
Cheki maneno. Kumbe nguli siku namba aliweza kufuatia, alimuita dadake stari kama hiyo. Akamwambia dadake Vavara, isikiza. Avinda shakwa bwanangu, lakini naogopa kumwambia secret na mbona kuoga ni ya nini ya familia yetu. Ya kwamba na kutupelekaji pesa pale kwa banka na pesa zote ziko hapa. Kumbe kidaga hivi walimuona Avinda. Na konjina mbona uliweza kumuona Avinda? Inaonekana Avinda amejam sasa manzi wetu alikuingilia bibio kai, my dear, my someone, my somebody, my everything, my love, my one and only. What's up? Jamaa alimwambia niko na shida. Manzi akamwambia kama uko na shida, kama ni kweli kabisa kabisa uko na shida, mbona usiniambie shida yako ni gani?
என் college mate இன்னைக்குள்ள 50 லட்சம் ரூபாய் கொடுத்தோம்னா
Akamwambia sikiza, babu yangu amenipigia mawasiliano akaniambia jina yake ya mwisho na muuma. Alafu akaniomba niweze kumtumia 50,000 aende akangolewe jino. Lakini kumbe mwanzi wetu 50,000 mazi namwambia sina pesa.
Lakshmi
Akamwambia okay, hata huenda aguka yangu nafikiria niko na pesa juu nikaajiriwa kazi na mama ambaye iko na pesa.
அவன் மேல தப்பு இல்ல. நான் பகல்ல இந்த company night உனக்கு புருஷன், உன் தங்கச்சிக்கு body guard, குழந்தைக்கு டிரைவர்னு அன்பெய்ட் வேலைக்காரனா இருக்கிறது எனக்கு மட்டும் தானே தெரியும்.
So sasa kila mtu anafikiria kwamba nakuti niko na pesa.
Aravind, என்ன பேசுற நீ? கையில பணம் இல்லைன்னு தானே சொன்னேன். பணம் கொடுக்க மாட்டேன், ஃபீஸ் கட்ட முடியாது நான் சொன்னேன்.
Alright.
அந்த பொண்ணு college details, bank details தர சொன்னேன்.
Sasa kila mmoja afikiria kwamba nakuti niko na pesa, ingawa mimi ni mtu ambaye sina hata pesa kidogo.
உடனே ட்ரான்ஸ்ஃபர் பண்ணு.
எந்த காலேஜ்ல டொனேஷன் வாங்கியிருக்காங்க?
Oi.
இல்ல
Yaani unamaanisha utanipea do?
தேவையில்லாம இன்சல்ட் பண்ணாத.
Manzi wetu nilimwambia kwamba nakuti sina pesa.
Aravind, Aravind,
50 lakh கடனை தானே கேட்டாரு. அதுவும் ஒரு பொண்ணோட படிப்புக்கு தானே.
Alright. Cheki mambo. Manzi namwambia siwezi nikakupa do. Na hapa ndiko mahali ambapo dadake alimuuliza. Yaani huyu mzee unasema kwamba nakuti ni mpenzi wako, mtu ambaye unaweza kukufa kwa sababu yake, lakini nakuomba 50,000 peke yake. Anakuomba 50,000 peke yake na umekata abadi nikateni kuweza kumpa zile 50,000. Na hapa ndiko mahali ambapo Rashimi alimwambia sister yake, ni kweli 50,000 ningeweza kumpa, lakini sasa swali ni je, nikimpa 50,000 ataniuliza pesa nimetoa wapi kasha, na sitaki aweze kujua secret ambayo tunakuwa nao.
Aravind,
Lakshmi akamwambia na dadake, kama kwamba ni kweli unampenda mpenzi wako, mwambie tu ukweli wa mambo. Mwambie kwamba ni tuko na pesa moba, na zile pesa ungeweza kumgawia jamaa wetu wa Vinda. Sasa Avinda alijama kama kutaburuka. Kai media my everything my gikorogo yako kenioro. Jamaa alichomoka mbio mbio. Manze kambona manzi wetu unaona, mwambie ukweli wa mambo. Jamaa wetu alichomoka kadunda hapa. Akaanza kujiuliza, yani mwanaume na ambaye ni serial killer. Serial killer kama mimi, imagine mtu nikaona ako na mabilioni na mabilioni ya pesa. Lakini sasa ujinga wangu nilikwenda kumfanyia social test ati nione kana kwamba naweza kanipatia ngiri 50. Shonio limo manzi, nafaa kuua hii familia haraka upesi. Kama mambo ambayo huwa naitekeleza, niweze kumuua huyu mwanamke pamoja na mtoto wake. Brungo zangu zote za janta ziko hapa, na kisha hatimaye niweze kutabaruka na kuchomoka hapa, nende ishi maisha yangu kivyangu. Avinda aliamua, na wewe Christine, usijaribu kunipigia simu tena. Katrina, usijaribu kunipigia simu tena. Kumbe Katrina alipiga mawasiliano. Hello.
Phone இருக்காம
Akabona Katrina kwamba nakuti niko hapo pande wa nini? Niko hapo pande wa Juja Farm. Na kwa sababu nakuomba at least udunde mara moja, manake usipoweza kudunda chini ya masaa mawili ya kuingilia yao, nitaweza kubroadcast na nitapatia kila evidence ambayo niko nayo.
என்னன்னு தெரியல.
Yeah. Nitaweza kupatia kila evidence ambayo niko nayo usipodunda hapa chini ya masaa matatu ambayo itakuingilia. Alright. Yenyewe jamaa tu kwa yataka kudunda upande wa pili, lakini angeweza kutenda nini waweze ama aweze kufanya nini? Ila bila shaka kukuingilia upande wa pili na kufanya kazi na ama kutekeleza jambo na Boroma Mariko yataka jamaa tuweze kulitekeleza. Alright. Cheki mambo. Jamali ya bro, dakika ni kadha wa kadha na ambazo nikaweza kukupa. Usipoweza kukuingilia upande wa pili, maskini kwa Mungu, story itakuwa nyingine na ni mbaya. Oh, yai atatenda nini wala kuweza kufanya nini? Ila mara moja kuchomoka anga hizo na kududa mahali na ambapo Katrina aliyopo. Maana ukasikia kwamba na Katrina alikuwa na ile evidence ya kuonyesha jamaa wetu akiangamiza familia yake yote ikiwa mzima mzima. Alright. Kwa hoteli mahali na ambapo jamaa wetu akaweza kuambiwa kuingilia, alidunda hapa kumpata nani? Kumpata maskini wa Mungu mwanzo wetu Katrina. Olole yeye kududa jamaa anakaribishwa na marisasi. Olala. Jamaa yukaribishwa na marisasi stari kama hiyo. Uwe, ni kongoli. Na kisha akaambiwa Vavara, unaona? Yaani nakupa kazi ambayo ni rahisi ya kuweza kupata dadangu na kuniambia mahali ambapo pesa ziliopo, lakini wewe badala ya kuweza kumpata dadangu ukapeleka mapenzi, si ndio?
Ke nini? Manze kwa nataka kudu. Manze nimwambie nitakuua, jamaa kamwambie niue basi. Nipige risasi hapo uwe. Hawezi ukaniua. Manake mimi tu ndio mtu ambaye nitaweza kukusaidia, na kwa hiyo sababu nishakuwa manager wa hiyo kampani. Dada yako alikubali kuwa bibi yangu. So niko karibu sana kujua mahali ambapo pesa ziliopo. Na juu na hayo ukasema kwamba na dadako ako na utajiri wa kama bilioni 3. Dadako hana utajiri wa bilioni 3. Dadako ako na utajiri wa zaidi ya bilioni 3, zaidi hata ya bilioni 100.
Safe ரூம்ல இருக்கு.
Hebu angalia hapa. Niliweza kuingia pale kwa sefu yake mama na nikaona hizi zote ni pesa. Hiyo Maze ukaona hizi zote ni pesa. Jamaa aliziona ama mama aliziona zitarika gai. We. Na yani naambia dadangu nitumie hata giri 50 kwa mwezi anakataa nitumie giri 3.
வழியில 3 பேர்.
Jamaa alimwambia ndio. Na baada ya siku kadha wa kadha tutaweza kudunda pale, tuchukue hizo pesa zote na mambo yatakuwa ni mazuri.
அப்புறம் என்ன
Alright.
பார்த்து
Yeah, ni kukuingia upande wa pili, tuchukue zile pesa na sasa story itakuwa ni mzuri. Utoke hapa uende upande kama vile Goa uanze maisha mapya. Alafu hata hiyo kampuni tuuze. So tukue watu ambao ni matajiri. Kumbe naye huyu manzi kujina Christine mtazamaji ni manzi wa kutoka Geshagi. Kusikia jamaa wetu maneno ambayo anamwambia eti watauza hadi kampuni waende wakakuliza pesa wakiwa pamoja. Kai wewe. So tutaenda na wewe, si ndio? Utakuwa mpenzi wangu. Jamaa akamwambia si ndio? Ukitakata bila shaka niwe mpenzi wako itakuwa stari kama hiyo. Mimi nitakuwa mpenzi wako nikuwe bwanako. Niwachane na sister yako juu sister yako anabo. Mambo yakuwe ni mazuri. Manzi sasa alianza kuimagine wako nini, wako Mombasa Kenya, ni maisha ni raha mstarehe. Kai my dear, utakuwa ukinipikia kahawa. Akabuta sio kahawa tu. Hata manzi ukitaka kiombizo nitakuwa nakuendea kiombizo na kuletea. Juu sisi ni wapenzi na watu ambao wanapendana.
உனக்கு என்ன பத்தியும் எனக்கு உன்னை பத்தி நல்லா அது அப்ப ரெண்டு பேரும் மாட்டிக்கோ.
Alright. Cheki maneno. Lakini jamaa tuliweza kumuuliza manzi, ulisema uko na evidence yangu. Hiyo evidence iko? Ni ipi tu mali na babu kaficha? Juu tukitoka hapa tutakuwa wapenzi. Kaya kia Mungu tutakuwa wapenzi, tutapendana. Imagine tuende mahali kama vile Goa. Jamaa akamuuliza kwa wapi evidence? Manzi akaanza kucheka akamwambia, unauliza mahali na ambapo evidence iliyopo? Mimi mwenyewe ndio evidence. Memory card nilificha mahali tu. Ati mahali. Na kwanza pia manzi akamwambia, ajali ambayo uliweza kuipata haikuwa ajali ambayo ni ya pale barabarani. Mimi mwenyewe ndiye ambaye niliweza kuingilia, nikakugonga na gari langu, nikakuweka kando, nikisha hatimaye nikakuchukua nikakupeleka kwangu, maana nikikuka najua stori zote ambazo ukaweza kuzitekeleza. Okay, ni sawa juu sikatai yoyote. Lakini evidence ulipeleka wapi? Yeah, uliweza kupeleka wapi evidence? Manze kamwambia sikupeleka mbali. Imagine mimi mwenyewe ndio evidence. So ukiniangalia hivi uone nikikaa kitu kama vile evidence. Hata ukikaa evidence. Manze kamwambia ndio mimi ndio evidence. Unamaanisha nini ukisema wewe ndio evidence? Yaani wewe ni mtu na peta una macho. Manze kamwambia nilijikata kwa tumbo yangu hapa nikaweka evidence. Manze nilijikataga style kama hiyo. Tabiotige. So evidence iko ndani yako. Manze kamwambia si ndio. Alafu tukitoka hapo mimi na wewe tuende go, maisha yatakuwa mazuri. Utakuwa bwanangu. Manzi akambona kuvuta bangi. Hiyo bangi hata sio mzuri. Wacha nikuongezee ingine inaitagwa korobo. Jamaa alichukua sindano. Manzi akamuuliza hii ni ya nini? Jamaa akamwambia mazi wetu, hii nayo iko na madawa mazito ya kulevya. Ukitumia hii, wacha hivi ninavyo unasema kwa puyaka puyaka, utaburuka. Ya, utaburuka kama ndege. Gai, mazee ni duge na hiyo. Alright. Manzi niweza kumpa jamaa wa vindo mkono. Imagine aweza kutupua ati nini? Yale ilikuwa ni madawa ya kulevya. Asione habari kwamba na kutisiwa madawa ya kulevya. Bali brungo na jamaa alikuwa yomdunga nayo ni dawa ya kuweza kumfanya mama aweze kupoza. Unapoza mwili mzima. Macho tu ndio na ambayo hayataweza kupoza. Maskini wa Mungu. Cheki mambo. Mama kadugo kale kashindano. Kumbe kudungo kale kashindano tena mama alianza kujihisi ni kana kwamba nakuwa puyaka puyaka. Manze nimekuwa puyaka puyaka. Wow. Cheki. Mama ameweza kupoza ama kichwa tu na macho peke yake ndio ambayo hajaweza kupoza. Bepo stari kama yuko pale kwa upande wa pili. Mahali na sasa jamaa yataka kutoa nini? Ni ile Right. Ile memory card na mama akaweza kuisave na akaweka ndani ya mwili wake. Akamwambia pole sana. Hako kataptap ambako nikaweza kukupa kana kufanya unapooza. Unakuwa mtu ambaye amepooza sehemu tofauti tofauti za mwili. Sehemu tu ambayo ingeweza kupooza ni macho na kichwa chako. Utaweza kutigiza kichwa. Na hata uchungu utasikia, si ati utasikia uchungu. Manake hiyo memory card lazima nitoe. Alafu kanipatie kazi mbaya ya kwenda kuita sister yako atakuwa mpenzi wangu. So unajua nitafanya nini baada ya hapa? Nachukua evidence na kisha nini niue sister yako. Baada ya kuwa sister yako nichukue mali zenu zote, nitoke tena hapa. Niende upande wa Juja Farm nitafute single mother. Yule single mother nijifanye nampenda, anipende. Juu ako na mali nimuue tena nichukue mali yake. Nitoke upande wa Juja Farm, niende upande wa Dedero kama kawaida, mtindo ni huo huo. So jamaa namuelezea Manzi mambo ambayo ataweza kuyafanya.
எனக்கு இருக்கிற ஒரே
Na haraka haraka akaweza kumwambia Manzi, wewe kudidi lazima utakufa. Na kwa njia ambayo nitakuwa nayo hakutaweza hata kupatikana mwili wako. Nobody will ever know mahali na ambapo mwili wako kaweza kuelekea. Makoha cheki. Na kisha sasa aweze kukata pale kwenye matumbo. Na si ati Manzi hahisi uchungu, Manzi anahisi uchungu mkubwa. Lakini kwa kupozeshwa na ambako Manzi akaweza kupozeshwa, hawezi katamburisha mguu mkono wake wala miguu zake haziwezi zikamuva. Akachukua ile microchip ama akaweza kuchukua ile memory card na kisha akamwambia Manzi, kuna taiga fulani na ambaye anawindwa, wewe sasa ndiye ambaye utakuwa nyama ya kuweza kumkamata yule taiga. Makoha.
Hey baby, நீ இந்த உலகத்துல இருந்ததுக்கான அடையாளமே இல்லாம பண்ற பாரு.
Maskini wa Mungu. Alimwambia sasa wewe ndiye ambaye utakuwa nyama ya kumwinda yule taiga, na mwili wako milele milele dawamu hautaweza kupatikana. Woiyaye. Na kisha akaweza kumtumbukiza ndani ya maji stara kama hiyo. Maanake mama ameweza kupooza, ni kuli kupumua bado alikuwa anaweza kupumua. Woiyaye, akunywa maji hadibishi. Maskini wa Mungu, mama aweze kuiaga dunia. We jitu kwa jina la Avinda. Na sasa kitu ambacho tena amekiamua ni ya kwamba na kuti bibi yake atapenda. Watu wanafanyaga mambo tofauti tofauti. Jamaa ameamua kudunda upande wa pili na kwanza ameapa bibi yake atapenda. Alright. Kumbe tena kufika hapa jamaa alishangaa madhani. He? Kwani leo ni Christmas? Kwa nini manze mnanilaki na maua?
என்ன இது புதுசா?
Mbona mnalaki ama mnanilaki hapa na maua? Akaambiwa njoo uone. Njoo manze uweze kucheki. Ati nikuje nione nini? Jamaa aliambiwa sikiza. Ulikuwa director kwenye hii kampuni, umwacha kuwa director, sasa umekuwa CEO wa hili kampuni. Na juu kampuni lenyewe ni langu na babangu akaweza kunipa hili kampuni, nimeamua kukupa hili kampuni. Maanake mimi nakupenda na roho yangu yote, nakupenda na kile kitu changu chote. So nataka hili kampuni langu tuwe tuna run tukiwa pamoja. Sitawahi kuficha kitu. Ukitaka pesa utakuwa ukizipata. Ukitaka hata kama hiyo ngiri 50 ambayo ulikuwa unaniomba, unaenda tu unachukua. Kuanzia leo hii wewe ni CEO kwenye hili kampuni. Kumbe kidogo hivi anko Kabadi aliona abana. We! Manze watu wanapatiwa kazi tofauti tofauti. Unawezaje ukapatia mtu ambaye tumchujui kazi ya kuwa CEO kwenye hili kampuni? Alright, uncle alichomoka. Na kisha akaamua kumpiga mtu fulani mawasiliano, akimwambia makosa ambayo manze kaweza kuyafanya. Ameweza kumpenda mtu kwa muda wa miezi mitatu peke yake, na bila shaka sasa ameamua kumfanyia yule mtu akawa ni directing ama managing director wa lile kampuni. Alright. Na jamaa kabu chochote ambacho nataka hii, iwe pesa, iwe nini, utaweza kupata.
I'll be back. Hello?
Alright. Kumbe naye jamaa wa Vinde akiwa hapa kuchungulia upande wa pili, alimuona ndio huyo mama anabonga na anko. Yeah. We, manze nipatiwe kampuni saa hii saa hii alafu mwanze kuongea, mnaongea kuninyang'anya kampuni ya namna gani? Imagine. Tena jamaa wetu ni bibi kwenda kusikiza kwani mama yobonga mimi nini na yule jamaa kwa jina la Anko Gatadha. Kuchungulia upande wa pili nilimuona Gurubufadhi. Miongoni mwa watu ambao kaweza kutoa upande wa pili. Ilikuwa ni hadi jamaa kwa jina la Gurubufadhi. Gurubufadhi akamwambia mama, hatukatai kwamba na tunampenda jamaa wetu. Lakini makosa ni kwamba na kweti umemjua jamaa kwa chini ya miezi mitatu na ukampa hili kampuni. Na kama kawaida na custom ambayo inakuwa ni yetu, yule mtoto wako ambaye kaweza kumzaa ndiye ambaye alikuwa yufaa kuweza kuchukua hili kampuni baada yako kuweza kustaafu. Unawezaje kumpatia mtu ambaye hata haumjui? I say.
எல்லா சொத்துக்கும் அவரும் ஒரு வாரிசு.
Ya, utapatiaje mtu ambaye haumjui? Lakini maziri waambie, sikizeni, Ni kweli jamaa simjui, lakini namwamini na roho yangu yote. Jamaa nampenda na roho yangu yote. Nampenda na kile kitu chote changu. Na ndio maana yake nikampa hili kampani.
பண்ணிருக்கலாம்.
Akaambiwa okay. Jamaa ataweza kutulia na hiyo kampani, lakini sasa anafaa kujua kitu kimoja tu, hakuna transaction ambayo anaweza kaifanya.
உடனே போய் நீங்க MD
Mbona siwezi kufanya transaction?
ஆயிடுவாரு.
Manzi wetu uliweza kuuliza. Akaambiwa na group Buffett pamoja na Ankora. Baada ya kuweza kupata trust kutoka kwa huyu jamaa, hiyo ndio siku ambayo ataweza kupata full access ya hili kampani. Lakini kwa sasa hivi atakutu director ambaye ni wa kawaida, lakini hataweza kupata jambo lolote. Hataweza kupata manufaa yoyote kwenye hili kampani. Na hakuna jambo lolote ambalo jamaa wetu ataweza kulipata zaidi ya kuwa director na kwenye hili kampani. Alright. Sasa tena jamaa aliona juu ameweza kufanya director, anataka kujua siri zote zake manzi wetu. Unaona? Anataka kujua siri zote zake manzi wetu, na kwa sababu akaweza kuhack simu ya mama. Endapo mama ataweza kupigwa simu na mtu yoyote, Jamuto Avinda ataweza pia kupata simu na ambao manzi wetu kaweza kupigiwa. Unaona? Shtere kama hii shisha. Unaona yeye aliweza kuhaka mwashiriano yake manzi wetu. Manzi kipigiwa simu hadi Jamuto ataweza kujua kitu ambacho nini, manzi akaweza kufahamishwa wakati ambapo akaweza kupigwa mwashiriano. Chukua maneno. Alright. Avinda na ambaye bila shaka mtazamaji ni director. Lakini kumbe kole kole siku ambayo iliweza kufuatia tena pale kwa runinga, akasikia wana broadcast ya kwamba na kuna nini? Kuna jamaa fulani na ambaye miezi kadha wa kadha ambayo kaweza kupita aliwaga familia yake. Imagine. Na kubona polisi wa hapa upande wa Juja Farm wamekuwa wakifanya uchunguzi wakitafuta mahali na ambapo jamaa tu Avinda aliyopo. Makosa makosa.
கொஞ்சம் கோஆபரேட் பண்ணோம்.
Alright, jamaa kabweka sahihi kwenye hiyo cheka. Jamaa aliweka sahihi, lakini kumbe bado pale kwenye runinga wazidi kubroadcast na kusema kwamba na kweti jamaa alikuwa ni mtu ambaye ni muuaji, na juu na hayo akaweza kumwangamiza mama fulani kwa kumlipua. Jamaa hajaweza kupatikana, lakini ukweli hakika ni kwamba na kutuna polisi kunayo evidence fulani na ambako nayo na hiyo itaweza kusaidia kuweza kumpata huyu jamaa kwa jina la Avinda. Avinda alikumbuka venye anavyoweza kuangamiza familia yake. Imagine miezi imeweza kupita, lakini wanapolisi amini siamini wameapa jamaa ataweza kupatikana.
கொலைகாரன் தான் தப்பிச்சதை நினைச்சிருக்கான். But now we have substantial evidence.
Wasikia, but now we have substantial evidence. Yani evidence na ambayo polisi walionayo ni evidence na ambayo amini siamini itaweza kumchomoa jamaa wetu moja kwa moja mahali na ambapo alipo, na ataweza kupatwa na mkono mrefu wa sheria. Huwaga hiyo chomoka na kamumvuli anajifichiri mradi isiweze kuonekana pale kwa sura, lakini ukweli na hakika dereva na ambaye alikuwa naye pale kwa taxi ataweza kutuambia kile kitu ambacho tunakitaka. Jamaa alikumbuka venye anavyoweza kuangamiza familia yake, yukumbuka venye anavyoweza kuilipua, na this time round eti wanapolisi wameapa ya kwamba na jamaa ataweza kupatikana. Oh my God. He must be a serial killer. Huyo ni msela ambaye upande wa kuangamiza abana machezo. Oh. Imagine. Jamaa tena ni maswali yasiyo na majibu. Wacha. Kana kwamba na polisi wanajua ama wako na evidence ya kuweza kumpata jamaa wetu, atafanya nini ili mradi siweze kupatikana na wale wanapolisi. Na ukasikia sasa wanapolisi hapo upande wa Juja Farm wameapa bila shaka lazima jamaa wetu ataweza kukipata cha mtema kuni. Imagine. Alright. Lakini hapo ndiko mahali na ambapo jamaa tuliweza kudai. Imagine muda na wakati ni sasa. Ghafla tena kuangalia mule upande wa mbele. Aliona hapa kuna mwanapolisi fulani ambaye anakuingilia. Yeah. We, goja. Yaani wasema wako na evidence alafu wakuje kunikamata. Ghafla tena kuangalia hapa. Ni jamaa kwa jina lake original. Jitu kwa jina Dev Gira. ACP Dev Gira. Jamaa alikuja akamwambiaje, you are under arrest.
Mister Arvind, yes. You are under arrest.
You are under arrest. Kai, wewe nimedu. Yeah. Lakini jamaa alicheka. Wewe unastuka na uchakamatwa. Mimi ni polisi ndio, lakini nimekuja hapa kuweza kumpata manzi wetu. Unaona? Akapo nimekuja hapa kumtafuta manzi.
Assistant Commissioner of Police.
Na mimi ni ACP.
Friend. Nice to meet you.
Alright, mimi ni rafiki yenu na ndio maana nimekuja hapa kumpata tafuta manzi. Akamwambia jamaa, hufai kuogopa wanapolisi. So wanapolisi ni watu tu kama wewe. Hakuna haja ya kuwa ati kila wakati unaogopa wanapolisi, lakini ni watu ambao wanakuwa kubwa kidogo, lakini so hufai kuogopa.
Thank you. Ashok அதுக்கப்புறம் Lakshmi ரொம்ப depressed இருந்தா. இப்பதான்
Alright. Na kwa ufupi jamaa kaweza kumwambia nimekuja hapa ili mradi kuweza kumpata manzi wetu Lakshmi. Unaona?
Nimekuja hapa bila shaka ili mradi kuchikikana kwamba nitaweza kumpata manzi wetu Lakshmi Shasha. Alright, chiko maneno. Aya, jamani mwambie Lakshmi yuko hapa. Lakini baada ya masaa kadha wa kadha manzi atakuwa inadi. Wewe ndio tulio upande wa pili na mambo yatakuwa ni mazuri. Jamaa kauliza umetoka wapi? Jamaa akasema mimi nilitoka upande wa Goa nikikuja hapa, lakini kaulizwa na mwanapolisi. Si Lakshmi wakati ambapo tulibonga na yeye aliniambia ulikuwa umechomoka upande wa Chennai. Kwenye ni Goa ma Chennai? Jamaa akamwambia kwetu pia inakuwaga Goa na pia inakuwaga Chennai. Sawa tu. Alright, Dev Gira alichomoka, lakini hapo pia akaweza kuchomoka akiwa na sintofahamu ya kujiuliza huyu msini mtu wa aina gani? Alright, cheki maneno. Sasa jamaa tena kuangalia lisikia John akaangalia. Yeah. Na mtazamaji tunajua kwamba na jina lake ni nani? Avinda. Na huyu ni yule mama ambaye ni secretary. Mama tena alichomoka. Jamaa kashangaa kwa nini secretary aweze kuitana jina John na hapa pisha kaweza kuitana akiwa karibu sana tena na jamaa wetu. Dunda pale kwa ofisi, yujaribu kujiuliza mama akaweza kujua vipi jina John.
John,
John! Mavale niko hapa nikuite jina lako John. Akamuuliza jamaa wetu Avinda, jina lako ni John ama jina lako ni Avinda? Akamwambia jina langu ni Avinda. Lakini mazi aliweza kumuuliza Avinda kana kwamba ni kweli kabisa kabisa jina lako ni Avinda. Mbona kwa cheki ambayo uliweza kunipatia uliandika jina John badala ya kuandika jina Avinda? Hapo ndiko mahali ambapo kafanya makosa. Kwa sahihi na ambayo uliweza kuiweka, manzi unamaanisha? Manzi akamwambia najua kitu ambacho nakisema. Uliandika jina John badala ya kuweza kuandika jina Avinda. Hapo kaweza kufanya makosa na ni sharia laizi ya kwamba nakutuni msini ambaye unaogopa polisi. Unasikia siri ni wana polisi, unaanza kutokwa na jasho. Wewe ni mtu wa aina gani? Ya, wewe unafaa kuniambia ukweli, wewe ni kwenda kabisa. Mazee mniende Mungu, mimi ni polisi. Akamwambia waache uongo. Ama mimi ni mtu ambaye ni wa kawaida. Akamwambia waache uongo. Mtu ambaye unaogopa wana polisi stari kama hiyo. Mtu ambaye atamweza kumuona yule ACP Dave Gear. Karibu hata ujikojolee. Mwanaume ambaye ako na ndevu. Sasa niambie, je, wewe ni nani? Kwa nini unaitwa unasikia jina John unashtuka? Kwa nini kwa ile cheka ukaweza pia kuandika jina John?
கிட்ட அவங்களோட MD சேர்ல நீ உட்கார்ந்த பாரு, அதான்டா.
Hebu tuambie ukweli wa mambo. Wewe ndiye nani? Na usiponiambia leo hii nitakuanika. Nitakuanika mavara hii. Lazima manzi ataweza kujua ukweli wa maneno ya kwamba na you are a fake person. Kwenda leta hiyo cheka. Mama alikataa. Secretary alikataa. Sasa jamaa imagine venye ambavyo anaweza kamdunga dunga kamuua. Haya. Unafikiria kuniua eh?
குத்தி கொல்லணும்னு தோணுதா?
Eh? Unafikiria hata venye ambavyo unaweza kuniua, si ndio? Secretary alimwambia sikiza. Nataka usiku wa leo tuweze kupatana kwangu nyumbani. Tujue venye ambavyo tutaweza kufanya hii kazi tukiwa pamoja. Si ulifanywa director hii. So, nataka ukuje kwangu nyumbani usiku wa leo. Uniambie tutakuwa tukigawana na asilimia gani kwa hizi pesa ambazo unazipata. Alright. Maskini wa Mungu jamani, namba hakuamini. Imagine signature ambayo iliweza kuiweka. Already signature kaweza kumuuza.
சொல்லுங்க Prakash.
Madam, நேத்தே செக் அனுப்புறேன்னு சொன்னீங்க, இது வரைக்கும் வரலையே madam.
Alright. Kumbe tena maskini wa Mungu manzi tuliweza kupiga mashiriano. Akaambiwa cheki namba koko yafaa kuweza kupatiana. Bado ile cheki haijaweza kupatianwa. Imagine. Na sasa swali ni je, cheki kaweza kwenda wapi? Manake mama akaweza kusainiwa na jamaa wetu wa Vinda. Mara moja mama niweza kumpigia Vinda mawasiliano, kumuuliza Avinda kana kwamba ile cheka akaweza kuweka sahihi.
Sign பண்ணி கொடுத்துட்டேனே.
Akamwambia ndio niliweza kuweka cheki sahihi. Akaulizwa cheki kwa wapi?
உன் secretary தானே?
Akamwambia niliweza kumpatia secretary. Secretary ndiye ambaye aliweza kuchomoka na cheka, na huenda bado secretary yuko na cheka. Mwanzo leo kuwa ni siku ya Saturday. Wiki ambayo itaweza kudunda ndio siku ambayo itaweza kupatiana hiyo cheka. Amini siamini. Cheki mambo. Alright. Haya, aisiru.
Daisy
Alai.
வாங்க.
Mazebu fungua mlango tuweze kuongea. Alright. Cheki mambo. Lakini kupiga mtu aliyepua kwa waweze kununua pande kwa pili. Kuona amini siamini wataweza kugawana kivipi? Alright. Tuweze kuchomoka ardhi hizo mtazamaji, tumpate Kabadi. Kabadi ambaye kaweza kutumwa kwenda kutafuta mahali na ambapo sekretari iliyopo. Kumbe kutumwa ardhi Mwenyezi mtazamaji alipata secretary hayuko pale manyumbani. Kuchungulia upande wa pili akaweza kuona Mitina. Mitina na bona jaribu kuchimba chimba pale upande wa chini. Angalia sura la mambo. Wishi Kabadini aweza kukunjia hapa, tazama tazama, akashanga hapa kuna mkufu na ambao ni wa bei. Imagine niweze kuvuta ule mshipi, kujua mshi ama ule mkufu ukaweza kuelekea wapi. Maskini wa Mungu, kumbe kuvuta ule mkufu stari kama hiyo. Maskini aliona mkono na ambao ni wa binadamu mwalani noyo wathikana na guku nani na mpe kaweza kuzikana upande wa pili. Imagine mwala hey. Kabadi. Alright. Tena hapa pishi ni pipi kudundo upande wa pili. Nenda kumwambia jamaa wetu mwanzie mambo na ambavyo akaweza kuchomoka. Lolo wakati na papa mama yukupatia mtoto wake fundi mdogo mdogo. Aliweza kupiga mawasiliano na yule mwanapolisi kwa jina la Dave Giro.
Hello.
யா Vijay.
Lakshmi, ஒரு bad news. Daisy was
Akamuuliza unataka kujua taarifa njema ama taarifa mbaya? Mama akasema zote. Akaambia kwamba na kutimini usiamini secretary ameweza kupatikana akiwa ameiaga dunia.
வந்தவங்க.
Hatujui nani ambaye kaweza kumwangamiza na hata hatujui mahali ambapo ile cheki ambayo kaweza kusainiwa mahali ambapo iliyopo. Manzi wetu ndiye ambaye hakuweza kuamini. Manzi wetu ndiye ambaye hakuweza kuamini kusikia kwamba na kuti secretary hapatikani. Na siku ya jana secretary maskini wa Mungu alikuwa yuko fomu. Jamaa aliweza kukumbuka. Usiku wa jana jamaa aliweza kukuingilia. Secretary akamwambia sikiza, unalipwa milioni 1 kwa mwezi, si ndio? So milioni 1 kwa mwezi ambayo unalipwa, nataka 50-50 ama nikuandike wewe ni mtu ambaye ni imposter.
இல்லனா
Kwa maisha yake maskini Mungu mazi wetu Lakshmi
முடியாது.
சரி, மேடம் கிட்ட
alimwambia 50-50. Jamaa akamwambia siwezi nikakupa 50-50. Manzi akamwambia ina shida kama uweze kunipa 50-50. Wacha nimwambie Lakshmi. Maskini wa Mungu kwenda kumpigia Lakshmi mashiriano. Gaidi aliweza kudunda hapa haraka upesi na kisha maskini wa Mungu kaweza kumpata manzi yote secretary. Akamwambia secretary, nikakwambia 20% ukakataa. No kwa kiburi chako na tamana bo secretary ulionao. Maskini wa Mungu mchikali ama kumwangamiza jamaa wetu ama kumwangamiza manzi wetu. Lululululu. Maskini wa Mungu manzi wetu kwa muda upande wa kando stara kama hiyo. Oh my God. Na kisha akamwambia manzi, sikiza, ningekupa 10% ama 20% ukakataa kwa sababu ya tamaa, si ndio? Kwenda kabisa, kufa kiburi na tamaa yako. Huyu yai na jamaa yuko serious man jokes. Mama jaribu kutafuta hiyo findo upande wa pili, jaribu kutafuta silaha ya kuweza kumvamia jamaa wetu, lakini huyu kasikia kwamba Nakti is a blood serial killer. Oye maskini wa Mungu, mama jaribu kuchikakamua, akachukua ile findo na kisha maskini wa Mungu mama akakatoshingo stari kama hiyo, katoshingo vibaya tena zaidi. Secretary akauawa. Jamaa akatafuta ile cheka mahali na ambapo iliyopo, akatafuta ile cheka, akatafuta ile cheka, lakini kumbe jamaa hakuweza kupata ile cheka. Unaona? Alitafuta cheka kabisa kabisa, lakini mtazamaji, mimi siamini, hakuweza kupata ile cheka. Cheka na ambayo kaweza kufanya jamaa kuingilia hapa eti waweze kukula diri na mama. Alright, cheki mambo. Ndio wakati ambapo jamaa wetu kuingilia pamoja na manzi wetu Lakshmi, lakini kudunda hapa wakakuta wishe secretary is gone, gone and gone forever. Manzile ambaye hakuweza kuamini, maana alikuwa yumchukulia secretary kama dadake, lakini this time around secretary ni kusha maneno. Ulolo yaya, hadi manzi iliweza kuishiwa na nguvu. Akapona Devgiri usijali. Kuzaliwa binadamu inakuwa ni bahati, lakini one day one time in one or the other one binadamu ataweza kuiaga dunia. Manzi wetu ni kilio. Maskini wa Mungu, manzi wetu ni kilio stari kama hiyo. Asijue jambo na ambalo ataweza kulitekeleza. Ushe, maskini wa Mungu, manzi wetu.
Single, unmarried. What do you think?
Alright. Sasa kumbe jamaa wetu alikuja kwake Devgiri akamuuliza Devgiri, nyinyi kama wana polisi mmepata nini? Akaambia tujapata lolote. Lakini sisi kama wana polisi tutazidi kufanya uchunguzi na tutaweza kugundua nani na ambaye akaweza kumwangamiza mama.
பிரமாதம். உங்க predictions 100% கரெக்டா இருக்கும்னு நினைக்கிறேன். இல்ல.
Alright, akamwambia 100% tutaweza kujua nani ambaye akaweza kumwangamiza mama. Wewe nenda home, tuliene na manzi yetu Lakshmi, tulize Lakshmi asizidi kulia, na baada muda na wakati wowote tutaweza kugundua venye akaweza kuchomoka.
ஏதோ Daisy அவங்க கிட்ட இருந்து தப்பிச்சு
Alright, na tutajua kwa nini DC namba ni yule secretary akaweza kuangamizwa na motive ya muuaji ilikuwa ndio nini. Maana yule ni manzi ambaye hakuwa na ubaya na mtu yoyote, ni manzi ambaye alikuwa ni mzuri, na kwa hiyo sababu lazima tutajua. Na muuaji hayuko mbali. Muuaji ni mtu ambaye alikuwa anamjua manzi, ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na manzi. Ndio, najua ni mtu ambaye alikuwa karibu. Akambona Dave Girsa kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na manzi wetu.
Lazima atapatikana. Wewe nenda homa. Wewe nenda homa, muuaji ataweza kupatikana. Alright. Sasa jamani, mchukua mpenzi wake stari kama hiyo watamburuke. Kumbe kidogo Videgire aliambiwaje ndio hii cheka na ambayo Manzi alikuwaga nayo siku na ambayo Manzi akaweza kuangamizwa, akasema huenda muuaji aliweza kumuua Manzi kwa sababu ya hii cheka, na kana kwamba haikuweza kupatikana, tuweze kutumia forensica tujue nini na ambacho kiko ndani hii cheka na ambayo muuaji alikuwa anaitaka. Mara moja ilichomoka mtazamaji, wakadunda pale kwenye nini, wana forensic science.
John
Kumbe akifanya uchunguzi wakakuta signature imeandikwa jina John, lakini jina la jamaa wetu ni Avinda. Sasa swali ni je, nani namba iliweka hapa sahihi? Ikaaminika huenda mtu ambaye anajulikana kama vile John ndiye ambaye iliweza kuweka ile sahihi upande wa pili. Wakaanza kutafuta kila mtu ambaye anaitwa John. John Disho niwe bado. John Ngethe niwe bado. John Moria niwe bado. Sasa John wote wakatafuta mtazamaji, lakini kila mmoja anasema sio yeye. Sasa nani ambaye akaweza kuandika ile sahihi? Wakatafuta sehemu zote mtazamaji, wakauliza kila mtu kana kwamba kaweza kuandika ile sahihi, lakini kila msee akasema sio yeye, na hakuna mtu ambaye yujua story mambo zaidi kuhusiana na ile brongo.
Lakshmi MD sir கிட்ட சைன் வாங்கி டெஸ்பேச் பண்ணிட சொன்னேன். ஆனா என்னாச்சுன்னு தெரியல, அந்த check missing. Check clear ஆகாதனால.
Alright, ikabakia kwamba na kitu mtu tuna ambaye hajaweza kuchunguzwa mtazamaji ni jamaa wetu Avinda. Nataka tupelekane vizuri na tena vizuri tena zaidi. Mtu tuna ambaye hajaweza kuchunguzwa mtazamaji ni jamaa kwa jina la Avinda. Wakaitisha moja kati ya checks na ambazo Avinda akaweza kuiandika. Mtazamaji, nataka utazame hapa, manake waliweza kuitisha moja kati ya cheka na ambazo Avinda akaweza kuziandika, lakini kumbe jamaa wetu Devgiri kwa ujuzi na ambao alikuwa nao kuchukua ile cheki nyingine akaona JOH, na kwa majina zote mtazamaji ziko na leta O, na kwa mviringo wa leta O na ambako kwa jina John na jina Govinda, ama samahani, kwa jina John na kwa jina lake Avinda, zote zilikuwa zinafanana. Jamaa akajua huenda mtu ambaye aliweza kuandika hii cheka alikuwa sio mtu mwingine mtazamaji, bali ni jitu litambulikana nalo kama vile Avinda. Alright. Nyakati za siku siku, maskini wa Mungu jamaa Devgiri aliamua kumpiga mazutu mashiriano, amwambie huenda huyo jamaa ambaye mko naye ndiye muuaji na unafahamu basi kuweza kujichunga. Ulijaribu kupiga mashiriano, lakini mtoto yule ni yale mawasiliano. Oh my God. Alright. Upande wa pili mama alikuwa tena yupiga mashindano mengine, labda aweze kujaribu kutumia kale ka touchpad ni kake yule mtoto. Alright. Kuchiki kwamba na jamaa hapokea ama manzi apokea yale mawasiliano, aliamua mara moja kududa mahali ambapo manzi aliyopo. Chiki mambo. Baada ya muda kumbe jamaa tena alipiga mawasiliano na kisha aweze kubonga na manzi. Makosa ni kwamba na kile kitu ambacho manzi yabonga na jamaa wetu. Jitu kwa jina ACP Devgira, sikiza. Jambo na bado anabonga na yule ACP Devgira, bado jamaa wetu yalisikia upande wa pili. Imagine akasikia mamake hapo ya kwamba na kweti
அரவிந்துக்கு தெரியாம
huenda huyu jamaa kwa jina la Avinda ndiye ambaye aliweza kumwangamiza sekretari. Nimechikisigi ziko karibu kufanana na huenda huyo ni mtu ambaye si wa kuaminika. Tafadhali usifanye jambo lolote la ujinga, lakini kana kwamba unaweza kufaulu kuchomoka hapo, tafadhali chomoka na uende kabisa kabisa.
போது அவ இன்னர்ல 70 lakhsக்கும் office
Ya hepa.
அதுல John sign பண்ணிருக்கு.
Wasikia aliweza kuweka signature jina John na jina lake ni Avinda.
அவன் பண்ணல.
Na naamini kwamba na kitu msi huyo sio mtu ambaye ni wa kuaminika. Tafadhali kana kwamba unaweza kufaulu kuhepa, wewe hepa.
ஆனா டேசி மர்டருக்கும்
Na unafaa kujua kwamba na kuti Avinda ni mtu ambaye ni hatari. Huyo ni mtu ambaye ni muuaji.
அப்படிலாம் வா.
Akaambiwa okay. Na ukiwa karibu na Avinda usijifanye kwamba na kuna jambo lolote libaya, jifanye tu mambo yote yako fiti. Ili mradi yule Avinda asiweze kukuona kando. Ni kukuja na kuja. Ni kunjiani na kuingilia. Jirinde. Jirinde wa mami. Manzi alianza kukumbuka. Akakumbuka wakati mmoja jamaa akiimba wimbo wa Kikristo na jamaa alikuwa Muislamu. Hakumwamini. Akakumbuka sekretari akimwambia, huyu jamaa ni kweli unampenda, lakini huyu sio jamaa ambaye ni wa kuaminika. Akakumbuka kiambia jamaa aweze kuabudu Kiislamu, hata Kiislamu chenyewe alikataa. Manake hakuwa Muislamu, hakuwa msikiko ama Mkristo, alikuwa yuishi maisha tu na mboni yake. Imagine mama akafunga kamlango kwa mahali ambapo mtoto wake aliyopo na akafunga kabisa kabisa. Kwenda kuchomoka ndio huyu mjika kwa jina la Avinda. He? Manze manze ati unataka kudu? Watinda hata. Nesaptiwe.
We museo. Manzi akasema ndiye museo. Kai my dear, utakula kahawa utakunywa maji. Na mtoto upande wa pili amedoza, ama ukilipenda. Right, dadake amedoza upande wa pili. Akasema mtoto achukuru kupelekwa pale kwa room aende kalale. Jamaa akasema hakuna haja kupeleka mtoto ndani, wacha mtoto alale hapo. Kuna shida gani mtoto akilala hapo? Mama akasema tunataka privacy. Nataka tufanye mambo ya watu wazima. Na juu nataka tufanye mambo ya watu wazima, please wacha mtoto achukuliwe apelekwe pale kwa room alafu sisi tufanye mambo ya watu wazima.
நான் போய் எடுத்துட்டு வரேன்.
இல்ல இல்ல,
Akamwambia haina haja, hakuna haja hata kufunga mlango. Wanawake mnajifanyaga mko na uongo, lakini uongo wenu unatoshana stari kama hiyo. Manzi alichomoka mtazamaji, eti ende akatengenezea jamaa wetu kahawa. Manzi kuchomoka stari kama hiyo, na jamaa wetu muro upande wa juu mbio mbio. Jitu kwa jina la Avinda, na mtazamaji ni kwamba kinagobaga hoyo. Hoyo ni gaidi bana. Alipanda muru upande wa juu na kisha haraka upesi akachukua burungo zake za janta. Unaona? Akachukua burungo zake za janta stari kama hiyo. Akaona akikata mama na hii nitapoteza nguvu. Hii ni kutupa nguvu zangu na sitaki kupoteza nguvu. Kumbe tena kidogo viko simu yake. Akaona kwenye ule mtego wa kutega yule tiger. Tiger ameweza kupatikana na ule mtego. Jamaa alitabasamu. Na akachukua kazi ambayo alikuwa anataka kuitekeleza ya kumwangamiza manzi. Hataweza kumwangamiza manzi tena. Yufa kudude mali na ambapo tiger aliyopo. Oh, akamwambia manzi tulia, niko na surprise. Nwanyita my dear. Niko na surprise. Unajua surprise ni gani? Jamaa alikuingilia hapa na shindano. Shindano kama na mpaka aweza kutumia kumuua dadake huyu manzi wetu. Manzi akaamua kumpozesha manzi wetu. Cheko maneno. Ama kwanza akaamua kumpa hewa ama kumnyima hewa shtari kama hiyo. Akamnyima hewa vibaya tena zaidi. Akamnyima hewa vibaya tena zaidi manzi wetu. Na kisha chukua ile sindano. Mama akamuuliza unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini my dear? Jamaa alimwambia hii inaitagwa shindano ya msema yote. Hii vavara nikikudunga unapooza sehemu zako zote za mwili. Unapooza kucha, unapooza kila mahali. Manzi wetu Lakshmi, utaweza kupoza kila mahali. Na baada ya kupoza kila mahali, nitaenda nilete hapa msema kweli amalize kazi ambayo nataka kuifanya. Kazi yangu imekuwa ni kutafuta wanawake ambao ni matajiri, wanawake kama wewe ambao na pesa, najifanya nawapenda, tunapendana, hatimaye nawaua, napata pesa zao. So hata wewe we are legally married. Nikikuua mali zako zote zinakuwa zangu. Natoka hapa naelekea sehemu nyingine, natafuta manzi mwingine,
பணம் அல்டிமேட்டா பணம் தான்.
namuua, alafu nachukua mali zake. That is my mtindo. Hiyo ndio mambo ambayo huwa nafanya.
நீங்க வரல, என்ன இங்க அனுப்புனது
Na wewe kwa hili ya kuona na Lakshmi, stori zako ni baikwisha, mambo yako ni kuisha. Manzi ni nambe hakuamini. Kwanza je, mtu ukimwambia utakuwa hapo ukitazama na uone mtoto wako akisusiwa na tiger, atasusiwa asusiwe kabisa kabisa, na hautafanya jambo lolote, maanake umepooza. Macho yatakuwa na uwezo kutazama, lakini mkono hautakuwa na uwezo kufanya jambo lolote. Oh, na kisha akauliza huyo mtoto wako ako wapi? Unafikiria eti mimi naweza nikapenda mwanamke kama wewe? Mimi sasa mimi mwanaume na ambaye najinaua, mwanaume na ambaye najielewa, sasa niweze kupenda mwanamke kama wewe? Huo ni upuzi. Ama hilo ni jambo ambalo siwezi nikalitekeleza. Siwezi nikawa na mwanamke kama wewe. Sigomana mjane widow na ambaye akapoteza bwanake, siwezi nikawa na mtu kama wewe. Na kwa hiyo sababu ni wakati na ambapo nifunza wanawake kama nyinyi nidhamu. Na wewe mwana ũcio waku ambe akire. Kumbe kidogo dadake manzi wetu. Oh, dadake Lakshmi alimuona jamaa hapa bishi wataka kumwangamiza Lakshmi. Bibi hiyo jaribu kumwamsha mtoto, lakini jamaa vunja kio stari kama hiyo. Wewe na kisha hatimaye kama kudunda mahali na ambapo mami aliyopo. Gosho ni goshosho eyo. Go kama na dumeria. Manzi jaribu kuhepa. Jaribu kumvamia jamaa wetu wa Vinda. Lakini Avinda alimwambia tulia. Vavarai, sina ubaya na wewe. Jambo tu ambalo nalitaka, nataka sasa msema kweli adunde hapa, afanye kazi na ambayo msema kweli huwaga yuafanya. Mama akamwambia tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Manze, usiniangamize. Usijaribu kuniangamiza. Lakini Avinda alimkamata, akamdunga pietu mire shindano ya kuweza kumpozesha mama. Oi.
Oyeyoye. Makosa. Akampozesha star kama hiyo. Akampozesha star kama hiyo. Na kisha akafunga na akafunga kutumia nini? Kutumia mbao. Makosa. Na kisha akaongeza mnyororo. Hapo sasa akileta Tiger akifunga, manzi wetu kuchomoka itakuwa ni ngoli. Akavalia magonda zake stari kama hiyo, na kisha upande wa pili dunde mahali na ambapo Tiger aliyopo, amchukue yule Tiger, na kisha hatimaye aweze kumleta mahali na ambapo manzi wetu aliyopo. Kisa na maana, yuwataka kumwangamiza manzi wetu hapa Lakshmi, aibe mali zake zote Lakshmi, na kisha aweze kuhepa hapa, aelekee huenda upande wa Goa, huenda upande wa Hyderabad, ama huenda sehemu zingine zote hapa duniani, na kisha mambo yawe stari kama hii bado. Right. Haya, elewa hakudugaga katoto kutumia tap tap. Jambo tulichomoka akakuingia hapa na traka. Ah, wewe kuja nikukusosi manzi. Nasikia nikiwa maunenge, nimekuwa hapa siku tatu manzi. Sijasosi mtu. Nataka kusosi kitu manzi. Akamwambia Tiger, wewe Tiger wewe. Si unataka kusosi mtu? Twende nikupeleke mahali na ambapo nikupeleke basement press mahali na ambapo utapata msee wa kusosi. Uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Mtazamaji, ni kweli manzi wetu kaweza kudungwa na tap tap ya kupoza, lakini aliamua kujika kama mdogo mdogo stari kama hiyo. Aonekana kwamba tadunda mahali na ambapo mtoto wake aliyopo, aokolee mtoto wake. Tizama shisha, angalia sura mambo, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, wakina dada wapenzi watazamaji, watoto wapenzi watazamaji. Oi. Oi, oi, oi. Cheki Tiger. Ha. Alright. Wanyona atia. Manze manze. Ni kongoli. Cheki. Na kisha Tiger akafunguliwa mdogo mdogo. Elewa pia jamoto uweze kaingia ndani. Akafungulia Tiger. Hey, baba niko inadi. Kumbe manzutu anajua siri za Tiger. Tiger mtazamaji haikuragi kitu ambacho kimekufa, inatakaga yenyewe inajiulia kile nini ile kitu. Sasa manzi alilala style kama hiyo. Alilala style kama hiyo baada ya kuweza kumuona yule Tiger. Na gaidi akafunga na akafunga kabisa. Walio ndani wasosiwa na yule Tiger. Makosa. Sasa manzi alimuona yule Tiger akadoza style kama hiyo ili mradi Tiger siweze kumsosi. Baba nasikia kusosi kitu. Sasa manzi amefunga hadi hewa. Hawezi hata akanyamba sasa. Oi. Amefungia kila kitu hadi nozo kunyamba, mtazamaji hawezi kukubali kunyamba. Kitaiga kikamwangalia, ah, baba yamuka ni kusosi. Ah, baba namna gani? Amuka baba ni kusosi. Ah, yeah. Aisuru. Tiger ilichomoka. Manzi kuona tiger imechomoka kuuoga na ambao kuoga nao hadi dawa iliisha nguvu. Gai! Yaani nataka kuwa familia yangu hii. Iwe mtoto wangu hii. Mama tena ni mbio mbio. Yotaka kudunda mali na ambapo mtoto kiliopo dada kiliopo wishi ajaribu kuchomoa. Waweze kuchomoka anga zenye hizi na kumhepa yule tiger. Alright. Mbio mbio aweze kumusha mtoto. Akakuta bado mtoto amedoza, lakini sasa yotaka kumusha pia mtoto ili mradi uone kana kwamba ataweza kuhepa chomoka anga zenye hizi. Jaribu kumumusha dadake. Yujaribu kumumusha dadake kagole. Oi, lakini dadake kwa kudungwa na ambako akaweza kudungwa. Bado effects za ile tip ama ile dawa ziko bado ndani nini? Ndani ya mwili wa manzi wetu. Haya, aisuru cheki mambo. Tiger. Sasa manzi aliamua kuelekea pale kwa kitchen, akaamua kuleta maji aende amwagilie sister yake aone kana kwamba sister yake ataamka. Na one step mistake. Ujaribu kufanya kosa moja tu Tiger akuone, manze unasusiwa nyamchoma. Unasosiwa mbio mbio, unasosiwa na yule Tiger. Ghafla mama alimshusha nini blogo kama hiyo. Tiger kasio pande wa pili. Mwena hawi mko kivande dhata. Wacha ni muoka. Wacha ni kuingilia mdogo mdogo. Oh oh. Yo yai. Cheki at least mama aliweza kujificha. Na kisha mbio mbio. Mama akionekana mambo yatakuwa ni mabaya. We, sasa alianza kujaribu kumuita sister yake. Dadangu amka faster faster. Amka tuhepe. Mwanzo hapa kuna mnyama mla watu. Na upande wa pili Avinda ako hapa. Ahakikishe kwamba nakutia wamekufa. Imagine.
Sasa manzi aliona dadake amuki, akaona hapa kuna pasi. Sasa aliamua kupiga dadake shock ya voltage 240 volts. Akakata waya na kisha kai, pole sana dadangu, nataka tu kukuamsha. Kai manzi, pole, sio kupenda kwangu. Na kisha akamguzisha shoka. Kiki. Kai wale we. Tuma. Mzee tulikuwa imeanguka nyumbani. Makosa. Sasa akamwambia dadake manzi ni kubaya, manake Avinda ameweza kutuletea mnyama, mnyama atusosi. Kumbe naye mtoto aliamuka, elewa mtoto ni mtoto tu. Tazama akaona taiga akaanza kuambia mama, "Mam, naona kitaiga, ona taiga mzee mrembo. Naona kataiga kamrembo." Kaidukire we. Mzee si unyamaze. Ah, wewe rai wacheni ni muoka. Akamnyamazisha mtoto mbio mbio. Na taiga anatafuta, hawa watu wako wapi manzi? Wako wapi watu manzi ni sosi. Nataka kusosi mtu jo. Taiga nataka kusosi mtu. Oi, mama akamwambia sister yake. Manzi tuumirie. Akauliza kwa wapi simu yako? Kumbe wakati ambapo Avinda akaweza kumdunga na ile tap tap. Avinda alibebaga hadi simu yake manzi wetu. Hawawezi wakaomba usaidizi. Hawawezi wakapata usaidizi wowote. Hapa tu labda bahati zichomoke joka kwa Mwenyezi Mungu. Bahati zichomoke kwa Mwenyezi Mungu. Zuonyeshe mvua. Alright. Cheki maneno. Jaribu fungua mlango. Mlango umefungwa na mnyororo. Huu mlango kufunguka ni vinoma. Oh, makosa kwake manzi wetu. Jaribu vuta ule mnyororo. Jaribu vuta mnyororo star kama hiyo, lakini mlango umefungwa na ukafungwa kabisa kabisa. Jaribu dundo pande wa pili. Jaribu fungua fungua hapa. Hadi funguo za kufungua milango mingine Avinda alichomoka nazo. We, makosa. Sasa manzi aliwaambia, nyinyi jificheni, wacha nitafute mahali ambapo nitapata nini? Nitapata njia ya kuhepea. Unaona? Manzi alimwambia dadake, nataka muweze kutafuta mahali pa kujificha, na kisha na mimi niweze kutafuta mahali penginepo napo ambapo nitapata njia. Ghafla ndio huyu msema kweli, hey, baba ingaragu manzi njaju. Ah, mimi nasikia kusosi mtu. Nasikia kusosi mtu. Na Avinda kwa hapa bado ni kukunywa kwa mnyiso mdogo mdogo na bangi. Anze manzi.
நான் போய் secret door open பண்ணிட்டு வரேன்.
Akamwambia okay, kuna mahali ambapo kuna kama jificho. Kuna mahali ambapo kuna kama jificho. Tafadhali nendeni mkajifiche hapo. Na mimi nizidi kutamburuka nionekana kwamba mambo yatakuwa ni mazuri. Wewe manzi wetu hapa bishi, maskini wa Mungu. Manzi wetu Lakshmi. Right. Maskini wa Mungu manzi wetu Lakshmi hapa. Yuwazidi kujaribu kuona kana kwamba ataweza kupata njia ya geta. Na maskini ukionekana makosa ni yule taiga akuone. Akaona hapa kuna kadirisha na hapo kakufungwa. Sasa ile wakadirisha kakona nini? Kakona grills. Yani kakona chuma chuma stari kama hiyo. Sasa manzi wataka kuona kando zile chuma, wapate njia kakutamburuka. Oye, wachomoke mura upande wa nje. Ululu ya. Cheki maneno. Sasa kumbe taiga alianza kusikia masauti sauti upande wa pili. Ah. Niko irai. Manze ni kuira ama ni kuburu. Wacha ni muoka. Wacha ni kama mzima mzima. Mama yu jaribu kuboda zile machuma. Machuma ni kubwa kwake mama, lakini kwa mapenzi na mbona mpenda mtoto wake. Aliamua hapa ni kukauka na kukauka kabisa. Ghafla mnyama alidonda. Oh yeah, mnyama alikujilia. Cheki haraka upesi. Leo kajoketa. Mama akafuka na kafuka kabisa bahati. We! Bahati yake Mwenyezi Mungu, mama alijipata mule upande wa nje, at least akajificha mahali ambapo mnyama alikuwa. Lulu yaye na kupiga angalia upande wa pili kuona kana kwamba ataweza kupata mtu yote wa kuweza kumsaidia.
இந்த பக்கம் போக முடியாது சார், மரம் விழுந்திருக்கு.
Walala. Alright. Kumbe ni jamaa wetu ACP Dev Gira. Nchini mburuku kuitumia kudunda mahali ambapo wenzetu waliopo. Akakutakajia kamefungwa manake kuna mti na mboka anguka nini? Ukaanguka upande wa pili. Imagine mtoto naye akaambiwa mazeni haraka upesi kujificha mvunguni mwa meza. Uweze kujificha pale mvunguni mwa meza. Manake hapa mazeni kubaya. Cheki naye mnyama. Areke juke. Manze niko inadi na muoko. Mtoto yuko mvunguni mwa kitanda. Mchika naye anga zenyewe hizi. Makosa. Oh. Aliona mama amefaulu kutoka nje. Ni yajaribu kuomba usaidizi. Na gaidi bado yuko inadi. Gaidi akajua kuna usaidizi na ambao utaupata. Taboholere. Mazee tulia hapo ni kuingilie. Upande wa pili naye Tiger yajaribu. Ndio ingole mlango yojoke. Mazee fungua mlango nipate msee wa kusosi. Cheki.
Wenzetu huko mvunguni mwa kitanda. Kuangalia hapa gaidi iliweza kududa mzima mzima. Unajaribu mehepo na hepo na hepo, nenda wapi? Chiki na taiga. Meva. Nzima nzima wako wapi? He. Lula. Hate huata. Chiki mama jaribu kuvamia gaidi. Jaribu vamia gaidi stari kama hiyo. Lakini gaidi alimkamata akamwambia Vavarai, siko hapa ni kuangamiza manake sitaki kuua mtu. Nitachoka kukuua. Nataka turudi huko ndani. Yule taiga akususi. Naye taiga yotafuta mahali na ambapo mtoto pamoja na dada yake jamaa ama manzi wetu waliopo. Cheki mambo. Oh oh. Yo yo. Makosa na tena makosa makubwa. Sasa manzi hapo yokauka ili mradi mtoto asiweze kufunywa kuyaga dunia. Na kisha hapa maskini wa Mungu manzi akaambiwa. Yeah. Hey. Lakshmi, ushawaionja chumvi? Manzi akasema bado. Najua hujawahi chumvi. Wacha nikuojaoje chumvi. Kitaiga nacho bado chazidi kusorora. Kikawa chiki wenzetu kwa kule mvunguni mwa kitanda. Sasa mama alimwambia vile, tafadhali tafadhali sikiza. Kana kwamba kuna msina ambaye anataka kumwangamiza, niangamize mimi, usiangamize familia yangu. Just kill me. Niwe kwada. Unaona nani? Pato nyege stari kama hiyo. Oh, niko ira niko blue. Upande wa pili tega yajaribu kuwafikia wenzetu. Gaidi aliweza kuchukua buruko kama hiyo. Yuamwambia mamaka vizuri ni kubonde moja ya kichwa hii story tuweze kuimaliza. Mama yumwambia manzi wachilie familia yangu besi. Bahati. Manzi wetu uliondoka hapa. Na kisha taiga kakaweza kujipata mvunguni mwa meza ama mvunguni mwa ile kitanda. At least wenzetu nao wakapata nafasi ya kumira na kujipata upande wa pili. Na kisha wamamia anaambiwa manzi, hauendi mahali popote. Unafaa kurejea moja kwa moja hadi mule upande wa ndani. Unafaa pia wewe usosiwe na huyo taiga. Mama akaona kai. We, afadhali kurudi upande wa ndani nisosiwe na taiga kuliko kutulia hapa. Imagine mambo yangu iweze kuchomoka na kuwa ni mabaya. Na kisha gaidi akafunga na akafunga kabisa. Mama jaribu chungulia. Oh, makosa makosa. Imagine. Maskini wa Mungu, mama jaribu chungulia stari kama hiyo. Eh? Yo jaribu chungulia chungulia stari kama hiyo. Akitaka kujua mahali ambapo taiga aliyopo. At least naye dadake pamoja na mtoto wakajificha muli upande wa juu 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 tena zaidi juu mwa lile pastor kama hiyo. Kumbe wakati huo huo Devgiri alikuingilia mahali na ambapo maziwa tuliopo, lakini kumbe kududa hapa kakuta manzie mlango umefungwa na ukafungwa kabisa. Jua ya kwamba na kuti mtazamaji, mlango umepigiliwa hadi mambao mbao upande wa pili. Hapa kupita brother na kwamba itakuwa ni ngoli. Olala, ate huota. Cheki mambo. Jaribu tafuta hadi mlango wa pili akakuta madhani. Yeah. Huh. Manzi ni kunonzoro ni kubaya. Manzi muli upande wa ndani. Jamaa yu jaribu kuitana, we! Lakshmi manzi afungua kuangalia hapa akakuta kamanzi kamlango kamefungwa kabisa kabisa. Jaribu tu kwenda kwenye mlango wa pili. Jaribu hadi chungulia, aliona taiga. Mwanani, we! Ni kubaya. Awe manzi sifungo mlango ni kusosi namna gani vavara hii? Unachungulia chungulia nini? Na hapo ndipo mahali ambapo Devgiri alijua gaidi ametafuta taiga, taiga iweze kumsosi mama. Oi, oi, yeye. Makosa imeweza kutafutwa bila shaka iweze kumsosi mama. Makosa makubwa. Sasa kumbe moyo jaribu kumbi mama, utaweza kupata njia kuchomoka. Mama alimwambia kumefungwa kote. Hapa labda baadhi zichomoke juu kwa Mwenyezi Mungu zitinyeshe mvua. Mambo yatakuwa ni mabaya. Nyuma yake gaidi alidonda. Maskini Devgira akaanza stari kama hiyo. Kijana kijana kijana, ungewacha ni mwe tu huyu mama ni hepe. Sasa ushaweza kunipa kibarua cha pili cha kuweza bila shaka kuhakikisha kwamba na kutupia uweza kuiaga dunia. Kataiga nako kakoinadi na manzeka konjaya ya siku tatu. Imagine kwenda kabisa Devgira wakiriwa stari kama hiyo, na pia jamaa kama kumchukua Devgira aende akamtupe mbali kabisa kabisa. Oyoyo manzi wetu Lakshmi, maskini wa Mungu manzi wetu Lakshmi amejificha hapa na bila shaka akaweza kujificha nini? Akaweza kujificha ni yule Tiger shasha. Naye Tiger mdogo mdogo. Sasa mtoto naye aliambiwa jifiche ndani mwa boxer. Jifiche ndani mwa hiyo boxer. Mimi nami niweze kuchomoka mule upande wa chini chikimanzi, mambo yako namna gani? Mambo yako vipi baba? Ghafla kumbe mama kwenda kuchomoka aligoro na yule tiger. Makoja aliweza kugoro na yule tiger star kama hiyo, akaanza kuvuja damu, na kisha tiger sasa kinataka kupanda mule upande wa juu, kinataka kupanda mule upande wa juu. Maskini wa Mungu kiweze kumsosi dadake. Maskini wa Mungu dadake manzi wetu Lakshmi. Chunga dadake Lakshmi, chunga dadake Lakshmi. Kitaiga kikaona Manze utaki nipande hapo. Wacha nizunguke nitafute njia ya pili. At least mama aliweza kupata njia kuchomoka mule upande wa juu. Woshi akajipata mule ndani mwa nyumba. Ghafla wakati na popo shino yuhepa. Kagaidi kana hepa kali kama tago. Kijana kijana kijana. Umezoea kuua watu na kuhepa. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Zako 90 zikaweza kududa. Wacha. Makosa. Ate huota. Maskini wa Mungu hapa ni kupelekana kama kama. Ni kupelekana bio bio stare kama hishisha. Abana cheza na jamaa wetu. Ulolo. Sasa kumbe mama hapa akihepa mbele yake Tiger. Oh, na Tiger yuko inadi na kwambia ako na njaa ya siku tatu. Bahati iliweza kupata mahali pa kujificha. Kataiga kufika hapa. Kuchungulia, kakaanza kuchiki mahali na popo mami aliyopo. Imagine. Ulela. Ulela. Kumbe Tiger akiangalia hapa, anaona bila shaka mahali na popo mami aliyopo. Gai. Na kumbe nako upande wa pili maskini wa Mungu, jamaa wetu ndiye ambaye kipata cha mtema kuni. Kaa vizuri kijana kijana kijana. Dave Gira. Chik chik. Kaa fiti vavarai. Tuchiki vinavyo story itaweza kuchomoka hapa. Ah, wewe. Manze uko hapo. Wacha ni kam. Si utulie ni kule hizi mbao mbio mbio. Nifike mahali na ambapo iliyopo. Koroe haule. Yeah. Nikusosi mbao mbio mbio na kisha nijipate upande wa pili. Kai manzi wetu ndiye namba ya hamini. Chiki mizangiri. Meno zingine mrefu mrefu. Wacha. Na kisha sasa kinataka kusosi zile mbao. Baada ya kuweza kusosi zile mbao, maskini na kiweza kuruda mahali hapo kwa mazi wetu waliopo. Oh. Chunga Lakshmi, kijika kiko serious minus jokes. Sasa mama aliona hapa kuna nini? Kuna dumu zazi, na kama kawaida dumu zazi inakuwa ni flammable. Akaona hata wewe mnyama wewe. Eka, dogi ukamunoria. Manze umeuke muna muno. Tena kimnyama kilishaga madhani nataka kuja unanichoma. He. Mzee ameharibika juu. Huyo ameharibika. Mtoto naye alifanya makosa. Akaamua kuchungulia kutafuta mahali na ambapo nini mamake aliyopo. Mtoto akateleza stara kama hiyo. Akajipata juu mwa kitanda. Na bado Tiger. Bado Tiger mtazamaji. Bado yule Tiger yuko inadi. Kidogo hivi. Tiger alikuingilia mahali na ambapo mtoto aliyopo. Mtoto kutazama ndio huyu Tiger. Lakini sasa tazama mapenzi ya mama. Mama alikuingilia mbio mbio, akapita na mtoto wake stari kama hiyo na kumwacha yule Tiger. Aka igira na goko. Akamtupa kwa ile dustbin trasher, akamteremsha mule upande wa chini na kisha mtoto ama manzi wetu mbio mbio akuingilia mule upande wa ndani. Ya mlolo urati mazi mna hepa hepa namna gani? Mna hepa hepa namna gani vavara? Isimuache ni wasosi. Wacheni niweze kuwasosi mbio mbio. Oh, upande wa pili dadake manzi wetu Lakshmi hapa bado juu kokota mdogo mdogo na Bishi aliweza kumuona mtoto.
குழந்தை தூக்கிட்டு போ.
Aliweza kumuona mtoto stari kama hiyo. Na makosa ni kwamba ni bado Tiger. Bado Tiger. Tiger inadonda. Woi. Bado Tiger yuadonda. Meva, wako wapi? Mweva. Ngayochi. Ndakoriai. Watinda atawasiata. Kitenge kinakuingilia kikiulizaga na kikamba, manze umeshindaje uko wapi? Manze mimi nataka kusosi mzee, kwanza kikaonja damu shtairi kama hiyo makuha. Kikaweza kuonja damu, kikajua sasa manze. Ni kubaya. Ghafla kumbe chungulia mura pande wa juu. Maskini Mungu kiliweza kuona wajamanzi wetu Lakshmi. Lakshmi pia akaweza kupata jeraha stari kama hiyo. Na bado Tiger yuko serious man, jokes. Yataka kumuona kana maskini wa Mungu manzi wetu Lakshmi. Sasa tena ni mbio aweze kukoya kale kabrungo, ajipate tena mule upande wa juu. Kwa Tiger unataka kumsosi na msosi na msosi namna gani? Oh. Hautaki nikule huyo. Umeamua ni kusosi. Wacha nikuje upande wako mbio mbio. Ulolo. Na maskini wa Mungu manzi wetu Lakshmi ameweza kujeruhiwa mbaya mbovu. Lakshmi mtazamaji ameweza kujeruhiwa mbaya mbovu. Amesababishwa madhambi na tena madhambi makubwa. Keki mguu wake. Upande wa pili kijana hoka. Ulala. Hapa bishi majitu nikupelekana kama mudhuri. Si Tulikuja hapa ati kusaidia. Wacha nikuonyeshe usaidizi wako. Mahali na ambapo utaweza kukuelekeza, unakupeleka mara moja hadi pale Ukiprombe. Tunakuzika, tunakusahau kama dhulimurata. Maskini wa Mungu Devgiri amepatapatwa, ameonwa vita na kisha kamata Devgira. Sababisho madhambi stari kama hiyo jamaa wetu Devgira. Wiyaya na huyu mjinga kwa jina la Ananda. Right. Upande wa pili manzi wetu Lakshmi yujaribu kutafuta mahali na ambapo kitu chochote na ambacho kitaweza kumsaidia manzi wetu. Unaona? Yujaribu kutafuta kitu chochote cha kuweza kumsaidia manzi wetu. Na makosa ni kwamba na bado Tiger. Bado yule Tiger yuko inadi. Kumbe kwa pirika pirika zake mama alipata bunduki. Na ukachiki kumbe na kitu ni Tiger na ambaye ni wa ajaba. Tiger na ambaye ako hadi na uwezo wa kuondokea marisasi. Kiki. Aliona mamako na bunduki. Haya. Nigatokau. Marisasi kama hiyo shisha. Kinaondokea marisasi star kama hiyo makosa kumbe cartridge ilianguka. Manzi tunaye inama kikapita muru pando juu star kama hiyo kikaweza kujipata. Mzee na miss namna gani ya bora nitaka kusosi mtu. Kumbe mali na mbwa tiger iliyopo ikaona hapa kuna chakula na bakshishi. Yeah. Na hapa pia kuna cha wewe kuja unikule mimi. Akaambia dadake hepa. Wewe hepa. Aya. Nzime mwende na baina fa kusosi. Ndio kiagulie. Manze kama ni kusosi. Manzi akaona wewe ona kaiteithagia witeithĩtie. Manzi siwezi tulia hapo ni sosi. Apanda muli upande wa juu mbio mbio. Ghafla na itaiga yodunda hapa. Na ihenya rĩa mũndũ mũkũrũ nĩ kwengea. Nzisiendagi mbio sana. Lakini manzi mawindo yangu inakuwa ya nguvu. Bahati mahali na popo mama aliweza kujificha. Kataiga kalichomoka kakumuona mama alichukua matuku. Manzi nitakuboda boda. Na kumbe hapa mama kachiki manzi akivuja haraka upesi ataweza kujipata muri upande wa nje. Na at least huenda kwa bahati zake Mwenyezi Mungu atapata mtu kumpigia mwashirino na hapa bisha ataweza kumletea nini? Ataweza kumletea usaidizi hapa kuokolea familia yake. Chiki kwanza kinachomoka kikibounce. Kitaiga. Yeah. Ni taiga na ambaye ni Generation Z. Mama gogo style kama hiyo na taiga maskini. Teresa akaweza kujipata tena mule upande wa chini. Oye! Na kisha mjika kaona manzi hata mnanipotezea muda. Wacha ningie ndani nyinyi pamoja na huyo taiga niwaone kando manyang'ao nyinyi. Oye! Gaidi ni yukanyaga kubwa kubwa. Akasikiza. Manzi pia gaidi hataki aingie ndani. Akute ni kubaya maskini wa Mungu pia gaidi aweze kuangamizwa na yule taiga. Akasikiza akaona huyo ni kama ni maiti. Unaona? Avinda kaona kana kwamba kila moja ni maiti. Sasa mara moja aliamua kuingia ndani sasa. Auwe pia yule taiga achukue mali zote ambazo ziko hapa na kisha ahepe aelekee sehemu nyingine tofauti. Alright. Bunduki mkononi stand by star kama hiyo. Bunduki mkononi stand by. Mdogo mdogo. Taratibu tena pozi kabisa mtazamaji. Na hapa bishi akona bunduki mkononi stand by. Wah! Akapita manzi. Na kumbe manzi wetu si ati amekufa. Anadhimira gaidi. Akageuzwa kamata kichupa na kisha ndule hefu fundo kino na goko ng'ole wa meno tatu. Manzi ukatuletea hapa taiga aweze kutua. Huyo huyo taiga wewe ndiye ambaye ataweza kuua. Na kisha manzi kaweza kumuuliza, je, ukakuja hapa nikakupenda na kukupa roho yangu yote, nikakupenda tu venye ulikuwaga, na wewe ulikuwaga muuaji. Mbona ukaweza kutesa mapenzi yangu, ukaweza kutesa roho yangu, ukaweza kunitesa stari kama hiyo? Amanzi siwezi didi. Najua unanipenda uwezi ukaniua. Manzi nimwambie ni kweli nakupenda. Siwezi nikakuua, ni kweli ndio sikatai. Lakini as long as mimi ndiye ambaye niko na bunduki, I have the upper say. Na kama sitakuua, hapa pia kuna msema kweli na ambaye atafanya kazi na ambayo nataka kuweza kuitekeleza. Ghafla kwenda kumpiga risasi jamaa wetu. Kwenda kumpiga Avindi risasi, taiga alidunda. Eka, wewe ndio kuheaga irio. Manzi wewe ndio kwa nipatie msosi na sijesosi chochote. Kwa hivyo, wacha nikusosi kwanza, alafu nitendee msosi wa pili. Jamali laluliwa, jamali sosiwa, jamali katakatwa na taiga. Mama nipige risasi nikufe mapema. Mazee wa kwanza.
Jamaa kabue utakufa. Wewe susiwa hadi uweze kuiaga dunia. Pumbavu wewe. Unabeba wanawake kana kwamba ni mchezo wa football, sasa ni through pass. Imagine unafikiria sasa mamazi ni watu wa kupigwa tu through pass. Unaenda unatumia mtu na kisha hatimaye unamwacha. Kufa ujeuri wako. Kufa ujeuri wako. Kura kiburi chako. Kufa kiburi chako mjinga tambulika naye kama vile Avindo. Yenyewe ilikuwa ni uchungu kwa manzi wetu. Mwanzo manzi alikuwa yuampenda. Akafunga na akafunga kabisa. Sasa akaamua kuongoja. Aongoje watu na mbona kuwa ni walinzi wa wanyama waweze kukuingilia hapa na bila shaka waweze kumchukua yule mnyama. Dadake akamuuliza, juu umeona venye ambavyo kumeenda, utawahi penda tena? Akasema mtu na ambaye nitampenda labda tu mtu kuchomoka upande wa juu cha fama, huyo tu ndiye mtu ambaye naweza nikapenda. Watu wa huku sitawahi wapenda. Hapo bishi manzi kisalia stari kama hiyo, akiwabisha mweza kumuona kando jitu kwa jina la Avinda na miruti kando kabisa ni kichikino na kwamba na kwetu. Picha letu Mirunga, dakika ni za mwisho mwisho. Na mtazamaji usichomoke mahali na ambapo uliopo. Mwanzo up next kuna movie moja ngoro tano, movie moja hatari kubwa tena zaidi. Otherwise akuwabeshi ni wako studio DJ Star. Asanteni na karibuni tena ma studio. Picha letu Mirunga, dakika ni za mwisho mwisho. Akuwabeshi ni wako studio DJ Star Original Wakanda abarabara ndani ya Kolbeza upande wa juu ya fama.